Yeba ye. Ni difference hapa. Kila raia inadai kuvuta rada nini inaendelea kwa kila yard. Si mwok sasa tukupeleke na Riang kila wiki. This is Life is a Jani. Na niko na morio wangu wa sapa wa kuwa mucho.
Haki ya mama.
Ye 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 ye. Wewe ndio sisi hao, ndio sisi hao.
Wewe. Masani mbaya, masani mbaya, masani mbaya.
Ndio kudonjo.
Ndio hawa sisi juu alafu rada difre.
Ndio kudunda.
Semaje kwa ital kufiti.
Ah, mbaya. Mvula deadly mbaya.
Deadly manzi sikia pia mimi manzi niko fiti ni aje walai bana.
Unasikia fiti?
Deadly.
Mvua mvua naona kumenyesha nyesha jo.
Bana. Si ati nini. Lakini wewe kumekuwa na sola. Ya.
We kumekuwa na jua ingine ilikuwa inaweza hadi choma mahindi.
Wewe.
Hey, sola. Kumekuwa na jua nayo deadly mbaya.
Acha kunyesha, acha kunyesha.
There has been a lot of rain.
Uliona venye Kanairo uko na drainage ingine matako.
Ya ujinga sana. Alafu Sakaja
Kanairo hadi unaweza swim bana kukinyesha. Kanairo hata unapata gari manze maji inaifikia hapo juu. Kanairo hiyo time ni kama anataka watu wa mato wafunge wachukue maboti.
It has been raining cats and dogs.
Hiyo kitu nao ilikuwa inanibamba pale ilikuwa class 4.
Hiyo kitu ai mimi hadi niki
Kwa composition. Kwa composition manze kabla nianze siku lazima siku inaanza lakini napatana na cats and dogs.
lazima kwa simu kwa siku pale
Ndio siku imeanza it started raining heavily. It rained cats and dogs.
it was raining cats and dogs.
Na lazima ingie bafu.
Ambapo nao singekuwa kuingia.
Hadi kukidnapiwa lazima ningeingia bafu.
Ndio ni walikidnap. Ndio safi.
Hadi my pet. Hadi my pet lazima niingie bafu.
Lazima ningie bafu niende nipeke Roma.
Mapete umeingia bafu.
Ama tuende tutembee.
Kweli kweli lazima niingie bafu ndio nene nipatie chakula jo.
Walai, walai, walai.
Ilikuwa lazima.
Hata the day will never forget.
Na sauna they never forget bafu.
Lazima kuna bafu.
Lakini sasa hatuogi.
Ah, sauna, kwani wewe unataka kuniambia ulikuwa unaandika sauna?
We. Anaitwa sauna. Ilikuwa Frogs Kingdom.
Ndio hiyo, hadi sauna acha ujinga wewe.
Ah, yeah.
Wewe kumbe umetuenjoy sana wewe.
Sauna ile.
Frogs Kingdom nayo ilikuwa mbaya.
Ilikuwa Frogs Kingdom.
Frogs Kingdom kama ingekosa. Kwani unadhani hapo tulikuwa tunaingia na ni huko huko ndio tulikuwa tunaingia, tulikuwa tunaingia bafu.
I woke up at the crack of dawn. Ah, ya nani?
Ehe. Hiyo hata mimi nilikuwa nimecram.
Crack of dawn ndio ilikuwa hiyo lazima ningeandika.
Hiyo ilikuwa nimecram. Alafu after hapo ilikuwa
Next sasa siwezi kumbuka ilikuwa nini. And I took, kuna kitu ilikuwa ya breakfast.
kuna venye I stepped out of my nini bed.
My jump.
My ule tu vitu mbona tunapotea.
Kulikuwa na kitu hapo. Lakini my something bed.
Ulani ulikuwa na jump down.
I opened the window and the sun, sasa venye jua tina the suns of rays kwanza uandikadi venye ilikuwa inapiga window
Alafu raise hapo unaongelea kwanza ku raise kwanza. Manze reflection
reflected on the walls of my beautiful Simba.
humble arcade.
Humble ujinga. My humble abode.
Huko watu ulikuwa huko tulikuwa tunajua crib.
Ai, lakini tulikuwa
Hapo manze kuna mahali hapana ongeza crib, my crib G. My crib. Lazima crib ama crib si kizungu. Ama crib ni slang ya huko.
inakuanga slang. Hapana. Naona ni English, ni correct.
No, hiyo ni slang, inakaa slang.
Haiko kwa dictionary, iko to Google.
Unacheza unaandika manze unaongelea my crib wewe.
My crib hapo ukiekelea my crib ndugu.
Ai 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 unaongelea my crib hata mwalimu ni ile design ya hapa manze like ni kama itabidi amesoma ile content inaenda kumjenga.
Ile content naenda kumpatia hapa.
Atawezana nayo. Unamwekea my crib hapo anashangaa ya.
Itabidi amekula.
Hebu nifungue dictionary sijui hii. Hii ndio vitu nafunzwa bana. Lakini wewe usicheze si ati nini bana.
Ah, hatari hatari hatari.
Tumetoka mbali manze.
Bana.
Si ati nini. Sasa manze mwaka ndio ilianza. Ukasema sijui mwaka unataka. Ulisema unataka kufanya nini mwaka?
Resolutions nazo zilikuwa mingi.
Ehe. Number 1.
Ya kwanza ilikuwa Luta.
Alito unaongeza ama unaacha ama unapunguza?
Alisema anawacha.
Luta kwanza nilisema nawacha.
Na wewe si nilikupigia simu juzi nikakuuliza kana kaumwe. Ai, kwani ni kesho?
Nikakubali.
Hiyo ndio lijibu.
But nothing can distract the boy.
Apart from Aluta.
Only
Only Aluta.
Aluta can distract the boy.
Only Aluta can distract the boys.
Ai, lakini the boy yenyewe pia mimi the boy. The boy kuna time pia mimi nilikuwa nimesema ati nachorea Aluta lakini kama Aluta yenyewe ili distract walai.
Inabidi unajua huwezi sema tulan inafaa tusema huwezi wacha.
Ai, jamaa mimi nakwambia nilikuwa napenda Aluta lakini
Ni unafaa upunguze. The moment umesema utawacha, hautawacha.
ile design ya ati unafika siku sijui ngapi za detox alafu unasherehekea na kamzinga.
Inasema punguza. Unasherekea na kamzingi. Sindika kakabe mori wangu aliniambia kuna time alipiga kombi na msupa mwingine.
Kombia nini?
Kombi ni inginyo.
Oh, ya, siku hizi inaitwa hivyo.
Inaitwa kombi.
Uko Kisii,
Kombi inakaa kitu ya watu wengi.
Inakaa kiwa Aye.
Bana, mimi nadhani ya Kombogi. Oh, ama alikuwa na boys mwingine.
Swali azi.
Wewe kitimba yangu ionekani na kijana walai. Hata huyo msichana kitimba yangu haoni.
Sasa akipiga nilikuwa nakwambia nini usikia hadi nimesahau. Unaona mnanichanganya.
Kombi.
Kombi. Ya before previous story ilikuwa gani?
Wewe bana tulikuwa kwa dem na kombi, kijana akapewa kombi.
Ndio nishika.
Wewe umesema kijana alipewa kombi.
Ngoja ndio ile story tumetoka wapi?
Ai, usiniambie ushasahau story yako tena.
Nishasahau.
Wangu. Miadarati.
Si tunakwanga against drug and substance abuse.
Eh, si ati nini siku zombo.
Kuna tulikuwa tunaongelea sasa tuache jokes turudi mboka.
Si ni aluta.
Ya Luta. Aya sasa si yeye ulisema na
Akuche kusherekea nini?
atijui amekaa sana bila kukauma, anasherehekea na hiyo na kushikisha tena.
Ame eh eh
Sasa kuna jamaa alipata hajapea huyo jamaa, hajapea huyo Super Bowl.
eh.
Akasherehekea tena na kumnyandua.
Walai. Alafu na kanyora.
Sasa si alipata ana ball.
Kai kai unacheza urudi.
Sasa ya pili kusherehekea sasa akandaka akanyora ndakas.
Bobo alikuwa anataka hivyo. Mimi jamaa ukishaniambia tu uko na ball yangu jamaa, mimi hata sikuoni ndethe tena anytime soon.
We.
Kai hata sikutaki karibu na mimi. Eh, wewe nimeona unaweza niweka matatani sana wewe, sikutaki hata karibu na mimi.
Resolution zako zilikuwa gani?
Eh, sikia hata mimi sikumbuki. Mimi nakumbuka nilisema kanisa lazima niende so far.
Kanisa nao hata mimi nilikuwa nimeandika we, lakini we.
So far si kubaya mwaka hata ijakaribia kuisha ndio fair.
Ndio mwaka imeanza.
Ndio fair.
Lakini mwaka inasepa.
Ai inakimbia.
Hii mwaka inakimbia.
Ai mwaka zima wasemanga.
Ai mwaka hiyo imeenda enda.
Ya, karibu mwaka inaisha bana.
Hiyo mwaka imekimbia kimbia jo.
Yule cheza tushafika Valentine's.
We.
Ah, hiyo mwaka inakimbia wewe si ati nini. Hiyo mwaka nayo inakimbia.
Hiyo mwaka imetoka kikijiko jo.
Sasa mimi nilisema nitaenda kanisa lakini bado
Nashindaga kukwambia tuende, unaleta excuse.
excuse gani?
Unaenda kanisa gani wewe Sami?
Tukana ka kwenda tulisema. Tulisema wewe. Ili tu honest.
PAG.
Jeshi la wokovu.
We.
Ukimpata pale amedunga uniform ndio hiyo.
Ile ya white.
Iko hapo kwa nyumba.
Ukimpata nayo sasa wewe hata uli hata wewe sawa.
Alafu mi sasa niko rank ya superintendent.
Hauna acha wewe
Hiyo ni rank bigi kwa jeshi ya wokovu.
na wokovu. Usikike kama kuna jeshi la wokovu na shanga.
No. Umesikia venye sema imeiweka ati jeshi.
Malaya katika jeshi. Malaya.
Jeshi gani?
Jeshi la wokovu inaitwaje? Oh, Salvation Army. Sa wewe sijui jua Kalama.
Wewe mimi napanga kwenda ndio church.
Walai.
Wallahi.
Mbona unafaa kula kajezi? Wewe jua sasa Kalama kuna Salvation Army.
Siwezi kubali. Inakuwa saidia budangu lakini siwezi kubali.
Kalama kuna hiyo jeshi la wokovu. Sasa Kalama mbona udunge manzi kwa hiyo vumbi yote udunge nguo ya white? Lakini come to think of it, Kalama kunanga vumbi.
Hakuna, lakini unajua nguo unavaa once in a hiyo nguo unavaa once in a while.
Mchanga hiyo mchanga huko ni changarawe hivi inakaa hivi. Hapana, wewe kuna naonanga pale mtaa kwetu anadunganga kila
Hiyo ni ya kila nini?
Kila
Sunday.
Hiyo ni ya kila Sunday.
Sunday
Kila Sunday.
inakaa nguo ya pilot mti yangu.
Wewe unacheza.
Pamba inakuwa hiyo pamba inakuanga white
Sasa huko kuna kuangaje?
Mimi
Huko hiyo ni
lakini
kwanza ukianza na badge zangu generali, side moja hivi ni badge peke yake.
General gani Miki Msama?
General anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwaje? Mbona kajina kanapotea?
General mgani?
Na general fulani tu hapo nimeona kwa movie ya Kihindi.
Lakini movie za Kihindi tu nimalize.
Movie za Kihindi,
Production za movie za Kihindi wanafaa
movie za Kihindi mimi zilimaliza ile siku manze mtu alirushiwa risasi akaitemea mate ikapiga kona. Ikaendea mwenye amerusha.
Ikaru
We! Jamaa, jamaa. Hata kama tunapimana bana tusipimane hiyo design.
Lakini watu wanapigania kwa ndege na iko kwa mawingu. Wako nje ya ndege kwa bodi ya ndege. Hata wanapigania hapo aje sasa?
Ai, lakini je ni vitu enjoy. Au hiyo ni uongo wala.
Aje.
Na toothpick unarushia mtu toothpick inakuja na mkata hapo.
Ati namkata hapa.
Shingo inaenda.
Wa India.
Au DOP, wanaita DOP. DOP pia nao walikuwa wamejaribu sana.
Indians, you're lying too much.
Hiyo na ndio.
Indians, you're lying to us. Alikuwa anaitangwa Kamlesh, asi Kamlesh Patni.
Patel.
Patel. Sasa kuna movie ya Kihindi ingine. Sijui tunaitangwa kina nani. Kuna achana Samong.
Samong. Ramtaramteja.
Ndio hiyo.
Zabi kwani kuna unaona hizi vitu?
Oja nini wale hadi sasa mkiwatch movie, kitu ya kwanza kujua, unataka kujua nani gaidi, nani
Eh. Eh. Nani stero? Nani stero? Ah, mimi kama movie na stero sitaki.
jamaa wetu.
Hata si storyline.
Mimi
Hata si tuko pale kuangalia storyline.
kama mimi sijaona stero sidai walai.
Mi as long as kwanza movie iko na Jason Statham, najua tu atarusha mangumi. Sitaki hata kujua msi.
Na nani?
Nani?
Anaitwaje? Rambo. Kuna huyu kuna kajina fulani. Nikanapotea.
Rambo anaitwa nani?
Sijuangi jina yake ukweli.
Kuna kajina fulani kastero fulani pale enzi yetu alikuwa ametubeba.
Sijuangi jina yake ukweli by the way.
Ah, kuna kajina fulani kanapotea, sijui kanaitwaje. Kuna jamaa fulani hapo alikuwa ametumaliza mbaya sana, alikuwa na movie mbaya mbaya.
Si Dafaranda Green.
Hapana.
Sababu nilipata Dafaranda Green.
Hizo movie zote nimewatch.
Ah, umewachia wapi?
Sasa sikia nikwambie.
Umoja wapi high school?
Sa primary.
Kwa entire shule.
Wapi?
Sasa tu kunini nilikuwa na muri wangu.
Eh.
Yeye ndo alikuwa na rent hizo ma CD.
Anazirent.
Eh.
Hizo ndio form za social.
Sasa
Eh, visosho.
asa mambo ya shule, focus na story.
Eh.
Sasa yeye ndo alikuwa na rent, alafu sasa alikuwa muri wangu. So kwa time alikuwa pia alikuwa ananiacha hapo hivyo.
Eh.
So mimi nilikuwa baba yangu masaa zake.
Saa alikuwa na base ya movie ama alikuwa tu nakupeana ma CD unaenda unawatch unarudisha?
Ilikuwa tu ya ku exchange.
Dong.
Unakujia na mbao.
Eh.
Eh, kila time ukikujia sijui ni mbao ama ilikuwa 10 bob.
Walai. Na kuna kambulu hapo.
Eh.
Eh, unadhani umeona movie ngapi huyo jamaa?
Eh bana, nilikuwa nimewatch ma movie.
Sasa basi mseka huyo kaa kwa hapo hadi kuota anaotanga tu movie.
Eh. Au yule jamaa anaweza kutajia master ushangae.
Anaweza ota hivi usiku nasikia, ah, wacha kuniguza.
Na unajua kwa zote za DJ Afro hiyo time.
Akipinduka
Walai.
Hakuna
hivi mguze kwa kitanda, ah, mwenzangu.
wadisiko kwa kile vitoka Kibwenye.
Unasikia watakunguza ololo. Lakini sasa lini alikuwa anasema lakini.
Lakini ni sawa.
Lakini hizo movie by the way.
Nimekumbuka Kibwenye nikakumbuka Boys Friday ashaitusiwa Kibwenye.
Ah, acha mchezo eh.
Acha chopras, chopras.
Acha mchezo eh.
Chopras wewe, chopras.
Ah, hii acha hiyo mchezo.
Usiwacha punguza nyege.
Lakini hebu tuambie ulisikiaje vile uliitwa Kibwenye?
Usikii sikuwa nimesikia hiyo jina kwanza. Lakini nilikuwa nimesikia lakini sikuwa nimesikia sana.
Lazima ulikuwa umesikia, huwezi kuwa uliwatch movie za DJ Afro na uko unaijua.
Sikuwa Ai, lakini wewe ndio unite Kibwenye lazima pia wewe hizi ndio vitu unaongeanga.
Wewe unakumbuka hapo hivyo nini?
Hizo ni vitu naongea. Kwanza kuniita.
Eh.
By the way nakumbuka hizo form 1 hapo hivyo.
Uniite tu hivyo, hizo ni vitu naongeanga.
Enta tulikuwa tunawatch movie za DJ Afro.
Acha nikwambie nikiwa primary hakuna matusi ilikuwa mbaya kama mkundu. Kai. Mimi nilikuwa naita mtu mkundu mpaka nasikia huyu nimemweka.
Si ndio watu wanaitananga mkuu saa hii, unaniitaje mkuu?
Mkundu.
Cha ujinga. Wewe usiniite mkuu bana.
Nilikuwa nasikia manzi nimekaa hivi nimeuta mtu mkundu nasikia ya ndio huyu nimemweka mahali yake. Na ungejaribu pale kama sikuita mtu kino. Kai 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 kai.
Akia nani?
Wewe umetii.
Kuvurugu utavurugu na mamode.
Wewe umetii sasa wewe. Wewe umetii sasa.
Kuvali utavaliwa.
Na ai
Wa mamode utakuwa amekuvaa design moja hatari mbaya.
ai hata pale hata hakuna mtu ashaitry kuita na malaya.
Sasa pale hata kusema motherfucker basi unapewa suspension.
Ai motherfucker nao watakuita. Ai lakini unaona malaya motherfucker hakuna mtu alikuwa ashaifikiria kuita.
Motherfucker utaitiwa mzazi.
Kino ni wale mtu mshadha anaweza kuita kino ujamu.
Kino.
Lakini mkundu. Mkundu ilikuwa common. Mkundu, lakini pale Mboni utaitwa kila kitu. Kila kitu.
Kila kitu, kila kitu.
Kila kitu utaitwa na hakuna kitu utafanya.
Sana sana hao vijana wa Coast walikuwa wanakuja na matusi zingine hapo hivyo unashangaa nini mbaya na hao.
Kama gani? Uliitwa nini?
Wewe kwani uliitwa?
Nishaitusiwa na maboys fulani wa Coast.
Waje?
Sijui achana hizo matusi.
Ma.
Usifocus na matusi. Focus na nilitusiwa.
Ulitusiwa mpaka ukaona
Sasa ni utuambie matusi zilikuwa gani ndio tujue kama tulikutusi vibaya.
mmeanza kuingiza za wazazi.
Wewe tukichongwana usianze kuleta za wazazi.
Ah, kuna cha mzazi.
Na tukipigana usianze kuchonga na tumbo.
We usiguze mzazi.
Usiguze tumbo pia kwa tukivurugana.
Lakini mbona mzazi inakuudhi na wewe kati ya mzazi atukane na wewe utukane ni gani inafaa inakuudhi?
Si ni mimi.
Wewe kutukana.
Mimi ndo niko hapo.
Eh, mimi ndio nilikuwa wewe umetusi budangu. Budangu labda akushika anaweza kupiga. Hiyo ni shida yake, mimi hujanitusi. Wewe umemtusi bana. Lakini hata lakini watu wako lakini hiyo kuingizia na wazazi ulikuwa unajam wewe. Ai! Ulikuwa unajam sana, lazima ujam. Lazima ujam si ati nini wala hiyo.
Eh, alafu mambo ya kuwa mzazi. Kwa ulikuwa umeweka resolution hii mwaka lazima ukuwe na mtoto, time inakimbia bana.
Nani aliweka hiyo juu si sisi?
Nani alieka? Ai, kuna watu walieka hiyo kwani?
Sijasema hivyo.
Lakini utapata kuna mtu manzi pale lazima manzi alikuwa amesema hii mwaka nitaka kuwa na Cup Junior.
Kwa mtu amesema.
We.
Lakini hiyo si sisi.
Mimi sex until marriage sitafanya.
Yenyewe hata mimi. We, ogopa!
We.
Hiyo sifanyi, hiyo sifanyi.
Ogopa! Sex before marriage? Mm-mm.
Samia hajakwambia kuna mori wake manzi ako na hiyo alipata kamdudu.
Eh?
He? Eh.
Eh, bana ogopa.
He? Eh.
Eh?
Wala. Kuna mori wa Samia kwa jana nasikia uchungu. Eh. Eh.
We?
Sasa hebu nikuulize different.
Alafu pate hiyo story ilikuwa yangu.
Different.
Utanipea riba?
Hebu nikuulize.
Upate story ilikuwa yangu, nifaa kumwambia ni muri wangu lakini story ni yangu.
Hebu nikuulize.
Mm.
Hebu nikuulize. Different manze. Si, umekaa tu hivi manze.
Mhm.
Umeenda manze umeamua upime hiyo kitu. Upate uko na hiyo kitu.
Na haina dawa.
Ah, wewe umepata uko na hiyo kitu. Unaweza react aje?
Kwanza siwezi pata, tuanze hapo.
Ah, eh.
Kwanza siwezi pata hiyo.
Eh.
Hiyo kitu nao siwezi pata. Kwanza tuanze hapo, si ndio?
Eh, ndio tumesema hiyo na watu gwarani.
Wewe hiyo tumesema tu bwanani.
Ehe, next.
Unaweza katwa na wembe ama sindano.
Unaweza sikiaje?
Niko nayo.
Umekuja umepima manze doctor kukwambia sasa wewe venye tutaanza, venye tumeanza
Tuseme ni wembe.
Ai wembe gani wewe uliona watu wameli. Mbona kulikuwa na hizo ujinga za transmission ushaona ati veje
ati venye sasa kunaenda naona tutaanza kufanya VCT. Uko free lini? Anakuuliza manze, ushaona na doctor ameanza kuleta mambo ya VCT.
we hapo ni kwanza tu kusambaza kwa wengine.
Walai.
Wala wewe jua.
Wewe jua ni illegal na nini ya Kenya, sheria ya Kenya.
Wewe different unaweza fanya hivyo?
Na mimi naweza anza kuzia watu wengine juu siwezi enda solo.
Wewe jua ni illegal basi.
Hiyo ni dhambi.
Siwezi enda solo.
Ukishikwa, ukizaripotiwa unaenda miaka kadhaa ndani.
Hiyo ni kwa sheria inakataa.
Na sana nini sasa utadate sasa.
Wa
Unajua hapa area hapa nje at least
Hausikii si poa.
unaweza jidu.
kuna freedom.
Unaona na Trump manze.
Hausikii si poa kuizungusha tena.
Trump manze amesema manze apeani hiyo hizo madawa tena.
Apeani my ARVs manini. Amepause.
We.
Lakini unashangaa hii gava vile iko na doo, hii hutegemea kuletewa nini na hiyo msaada.
Kwani ni kudedly aje? Ni kubaya aje?
Ndio nashangaa. Unasikia maminista wanatolewa do ngapi sijui uende wapi?
Si ndio hiyo si nilikuwa nakwambia wanaenda hapa Ethiopia.
Ma MP so wanaenda Ethiopia, lakini hatuna hatuwezi weka kwa budget.
By the way, pod ikitoka tutakuwa tushajua kama baba amelose ama amewin.
Ai, atalambishwa lolo.
I mean, amelambishwa.
Ai, mimi kwanza mimi siwezi msupport.
Mi prediction yangu ni aendi pahali.
Aenda wapi?
Hata mimi.
Ende labda kuenda labda aende choo.
Usikie jamaa hizi pata hiyo kiti. Huyo jamaa hiyo kiti sioni akichukua. Si ni weekend?
Ulisema aliambiwa pale si retiring position.
Ai, lakini mapresident wengi manze wako against Kenya haiwabambi. Unajua si ni hao mabigi ndio wanakuvotia ama ni nini? Si ndio?
Sema president wote wa Afrika.
Ausikii sioni pale nani akiuma kitu. Eh, lakini naweza taka kwenda Ethiopia. Ethiopia inakaa kuna warasta.
Mbaya. For Haile Selassie is our father.
Si ndio?
Unajua nini?
Eh.
Mi naona famu ya Ethiopia nikienda nisabutia wasupa.
Wanja Rastafari.
Ai, ati wasupa nao ni warembo.
Ethiopia tu labda juu ya wasupa na nini.
Wasupa nao ni warembo.
Hadi nasikianga na wangu wewe
Na wangu peke yake.
Eh, wangu pia lakini nayo ni abuse.
we.
Hata si hata abuse lakini pia lakini wewe
Chana huyu.
Si naleta ya biashara.
ai naweza taka kwenda kusample wangu ya huko.
Nasikia unachikia Ethiopia venye unasema kuna wapoa wanakanga fiti.
Mm. Mm.
Sana nasikia vice versa pia Rwanda iko.
Mm.
Lakini sasa wanaume wa Rwanda wakangi fiti.
Sema walai.
Walai wanakonga masura mbaya.
Rwanda lakini Rwanda kuna wasupa lakini wasupa wako Ethiopia wewe.
But si wote. Eh, wasupa wako huko.
Lakini we Rwanda kuna Warwandese.
Ukipatana na Watutsi waogopa vibaya sana.
Sasa hizo nini wewe unatuambia wewe?
Usiingie.
Haujui hadi history ya Afrika wewe.
Huyo ni nani?
Watutsi ni hiyo tribe yao.
Ya kina nani?
Ya hao mademu wanakafiti. Au wenye wako na sura refu refu.
Sasa huyo anatuambia, si tuambie tu ni wa wapi? Una shida yako ni show off.
Si ni wa Rwanda, nimesema umesema sasa sinasema saa Rwanda
Na ungesema tu ni Rwanda, tunaongelea Rwanda sasa. Sasa sasa anaweza kuongelea
Tutsi, nani amekwambia ni Tutsi?
specifically Watutsi.
Wakamba, ameweza kuongelea Wakamba wa Rwanda.
Sasa ndio hiyo.
Hiyo ni kama kuongelea Wakamba wa Rwanda.
Hiyo ni kama kuongelea Wakamba wa Rwanda.
Wewe umele acha ujinga wewe bana.
Sasa ndio hiyo una focus, una focus.
Nikata umekuja hapo unaanza kutuambia story ya Waluya.
Eh,
Ndio hiyo, una focus. Una focus na kwenye warembo wapi?
ulifanya Samia nyimbo bana.
Ah.
Ulifanya nyimbo bana. Wewe unaenda huko kuongelea mademu wa Luhya na demu yake ni Mluhya, demu yake anasikiza.
Si tuko shughuli, si tuko mboka jo. Lakini Waluya wanakuanga warembo.
Ah, atapewa bado.
Waluya wanakuanga atapatiwa.
Kwanza ni kama ndo tumeharibu.
Waluya lakini wanakuanga warembo. Shida ni kupiga simu kwa redio sana.
Na washa redio napata ametuma salamu. Hey, hey. Unaweza bado ukipata umegotewa.
Haina katanga hapo hapo kwa hapo.
Ah, mimi naweza rekodi.
Kwanza zile za asubuhi ati tunakuamsha, tumekuamsha.
Ai, mimi naweza rekodi mimi wala nisemange nisha mimi naweza rekodi niwaambiange mimi nishatajwa kwa redio.
Cha ujinga, mnaniamsha kwa usingizi mnipigie simu kwa redio.
Unajua kutajwa kwa redio ni watu wangapi wameshaanza wamekusikia wewe? Wangekuwahi kusikililia wapi? Ai. Watu wengi sana wamesikia. Ni watu wangapi sasa Kenya wanajua Didmus Barasa?
Wengi sana. By the way, jua mimi sikuwa namjua.
Didmus Barasa wewe ungemuuliza wapi?
Hitmas, endo alipiga nani, alipiga na endo aliwa mtu.
Ah, ah, Didmus Barasa ni wapatanisho, acha mchezo.
Wewe acha mchezo, Didmus Barasa ni MP mwenye aliuana.
Kuna kanyama kalidungiwa wewe tejo kwa kupatanisho kakasema kanaitwa hivyo.
Oh.
Oh. Sasa unajua huyo
Sasa mimi unajua ukisema Didmus Barasa mimi unajua akili yangu iko wapi?
Eh eh, kwa mheshimiwa.
Iko Kitale. Iko kwa mheshimiwa.
Sasa unaona ndio kwa sasa patanisho wamekutaja hivyo jina wamekutaja, unadhani watu wangapi wameshaanza wamekusikia?
Wengi sana.
Ni ile tu sura ndo hawajaona.
Wengi sana.
Lakini unajua kuna jamaa leo asubuhi alipigwa tenje anaitwa Different.
Anaitwa Difre, alipigiwa akiwa sijui area gani.
Lakini zile za Ghetto Radio wewe.
Hai za Ghetto Radio zinakuanga nimeenda kukutana na wawili watatu.
Wewe unapita na wao.
Unasikia bwana pita na wao, pita na wao.
Lakini ama jamaa
Mi hadi hizo news na niusikiza.
Airi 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 pa news time.
pa news time. Hizo ni mbaya wewe.
Ah, hizo zinakuanga deadly.
Unaona sambiwa na Dwayne.
Na Dwayne anakuanga mdeadly.
Ay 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 ay. Ah, hiyo si kuanga mbaya sikizi.
Dwayne anakuanga ni usanka mmoja wa Sheng deadly mbaya.
Pa news time. Alafu unasikia famu wawili.
Ah, wamebambo area ya Kayole.
Wakampitishia mama manyoi.
Inakuanga deadly sana.
Na sasa wamesunda.
Sasa wamesunda ni wamejificha. Sasa kusunda in English ni nini? They have gone ni wamekonga na jina
Kaa kizungu ni ngumu. Acha ngombe nimekuja kuja kizungu ni ngumu.
mbaya sana.
Ai, kuna masiku mazee of late imenibidi kwa kwenda kuongea kizungu na naona kizungu mazee ni kama ni ngumu.
Kwanza kuna kizungu DCI wanatumianga. We
Unajua kizungu ya kuandika iko sawa, lakini kizungu ya kuongea, ai, kizungu ya kuongea ni ngumu.
ile ya composition. Kabla itoke kwa kichwa ikuje kwa mdomo.
We, kizungu ya kuongea ni ngumu. We, kizungu ya kuongea si rahisi. Hiyo nimekuja.
Lakini mimi nilikuwa napenda English mbaya.
Walai.
Mbaya hadi sasa tunaweza ongea lakini siwezi ongea na wewe, unasikia wenyewe unasema ni ngumu.
Sasa what are you trying to insinuate?
Hawezi fathom.
What are you trying to insinuate?
Si ndio
You cannot fathom the English.
What are you trying to insinuate?
you cannot fathom. Gases are
I'm the What? Lakini Matimba alikuwa mjinga huko nje.
Lakini mbona kukuwa na walimu watiaji kama hao?
Huyu jamaa alikuwa mjinga.
Una time tu ile saa mimi nimelala kwa loka tu hivi unakuja unaniuliza gases are li? Alafu mimi namalizia liquids.
Matimba alikuwa fala sana.
Ah.
Matimba ni kama tu akishakuwekea lawama ama kumaka, akumaka anataka kukupiga, atakupiga tu. Atakupiga.
Sasa vibaya sana.
Lakini wewe ungekuwa lakini wewe Fred ungekuwa mzazi ungekuwa una advocate for beating. Huwezi advocate kwa kuongea. Sababu ungekuwa mzazi una advocate manze.
Tunaongea nini?
Acha tuongee. Acha tuongee kama watu wazima.
Spare the rod, spoil the child.
Kwa hivyo wewe ni mzazi wa kiboko.
Ausikia hakuna kitu kaa hiyo.
Ni lazima mboko tu.
Ati hata labda mimi sijafanya lakini unataka kunipiga ati juu jina yangu imetajwa hapo hata kabla nijitetee.
Ah, sio hiyo, sio hiyo. Ah, si hiyo.
Usiku kuna madam alikuwa anasema wewe bora umetajwa kwa hiyo kesi mimi sitakujua kama ulikuwa ama hukuwa. Na deal na wewe ndio kwanza uniambie mbona jina lako inatajanishwa na hiyo mbogi hata kama hukuwa. Unapata?
Ni utiaji.
Ati mbona
Ausikii si kitu fiti kupiga mtu amwezi nini? Am match kupigana. Mi kuvurugana mtu wangu labda tukiwa akiwa mtu mzima yuko anaweza nivaa
mvurugane? Sasa unaweza piga, unajua kichwa yako venye ni kubwa utakuwa na balance wewe.
Una
Usipokula kula.
nampiga tu wedi.
inapotea.
Naweza vaa mtu wedi.
Wewe unaweza chapa mahali manze, unajua kichwa yako ni kubwa sana, nati yako pia ni kubwa kubwa. Nati yako kuilocate si ngumu. Unaweza chapa waguze hiyo nati. Iachilie. Ikishaachilia tu hivi, wewe umeenda.
Ulichekiu icon wa Kenya fulani amededi anaitwa sijui basi ati ni icon. Unakumbuka ile kitu ya je, huu ni ungwana.
Huu ni ungwana.
Nimekumbuka hiyo mimi.
Ati huyu jamaa ati nasikia anazikwa Lang'ata.
Kwa nini?
Nilisoma history yake, wanasema by the way ati si Mkenya, si born Kenyan.
Ni?
Sijui ni born Angola ama ni wapi.
Na sasa akiwa Bwana Angola, venye huyu jamaa amekuwa veteran, unataka kuna mtu hajashika shamba akakuwa na kwake,
Si Mkenya. Hiyo time yote atejishika shamba hapa Kenya akakuwa tuna kwake place tu. Of course hata ni sawa, wewe ni foreign ama ni mtu yote.
amepurchase, ashakuwa citizen.
Wewe ni citizen hiyo miaka yote.
Akona base yake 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 yake. Kwani alikuwa anaishi wapi?
Hiyo miaka yote. Ati mtu anazikwa Lang'ata, hiyo superstar yote anaenda anazikwa Lang'ata.
Nini limuua?
Basi ni uzee tu ule jamaa lakini ni mzee.
Mzee ni mzee sana.
Na lakini kwani alikuwa anaishi wapi?
Around tu mjini, but kwa hizi ma estate tu.
Si kwake.
Si kwake.
Walai.
Hiyo ni upuzi basi.
Hizo miaka zote na akona wa junior.
Hiyo ni upuzi. Nimeona watu wanazua by the mtandao, watu wanasema inakuwaje huyu mjamaa anazikwa Lang'ata? Unajua wewe Lang'ata, kuzikwa Lang'ata inamaanisha wewe ni nani?
Kama Njambi manze walai walimlalisha. Ah.
Man, man, man.
Nini hiyo kitu ni vibaya sana design wa majamaa walikuwa kwa hiyo okay tunatambua manze wamemtambua. Lakini uliona vitu manze visanga zilikuwa kwa hiyo mazishi.
Ya, kulikuwa na visanga mingi.
Hadi watu wanapona bana.
Ah, manze, mazishi ya mrasta mnakuja kuibiana.
Ah.
Hiyo ndio shida ya Rasta.
Hapana.
Hapana, si shida ya rasta.
Hao ni wale warasta walumakanda bana.
Anole wanakelea.
Wala ushaona mazee Viga venye watu wanacheza reggae wewe.
We.
Viga Busia boda.
Mimi sijaona hadi madem wanavuta sportsman mti yangu.
Kai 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 kai.
Wa huko na
Na mazishi kuna MC huko alidedi. Kai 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 kai. Ule MC kwanza amepigwa na nduthi opposite ya huko Viga.
opposite ya Vihiga.
Wewe wewe wewe, alafu mazishi ukiona mbogi wote ni warasta, wanaiva, wameiva.
Na manu. Sasa hapa mjini tunasema watu ni warasta, wale sasa ndio warasta wa ukweli.
Kila mtu anaiva. Wale ni warasta. We, mjini hakuna warasta.
Wale sasa ndio warasta wa ukweli.
Ile design reggae huko inaumwa.
Na ni Waluya.
Na reggae si ajabu, reggae ni ya mangwai.
Ah ah. Magode, Mailunza.
Eh, ni Kilunza tu.
Ya Mailunza.
Mailuza mbogi kutoka huko mpaka huko. Unapata mtu kwa kuna tu jina fulani deadly deadly tu. Hautaki kusikia hizi za kwanza kwanza ni hata mtu akona labda jina ya Kiswahili alafu ya Kiluya.
Na udai.
Alafu ya yeye amejibatiza hata anaweza jiita Rastafari. Ya.
Ja Rastafari.
Unacheza unajiita wewe ni mrasta alafu unajiita ja. Unaweza kuwa umekuja sana.
Yesu atongaren. Lakini nini usumbua Waluya?
Wale wenyewe Waluya wanakuanga na mambo mengi.
Unakutianga hizo memes za Yesu atongaren mi uisha.
Lakini wenyewe Waluya wanakuanga na mambo mengi.
Ni nini inasumbua Waluya?
Si Kiswahili, si Kisanga.
Kuna hadi mwingine nimeona leo church sijui iko Kenya ama iko wapi. Hadi Waluya pastor amevaa dress. Na ni mwanaume amevaa dress.
Dress dress. Na hizi church za
Kudundu.
zinaitangwaje?
Hizo za Wajaka.
Si za Waluya.
Hadi za
Ziko watu za hiyo region.
ni hiyo region, Western yote.
Unakwanga kuna kakofia wanavaanga kamepigwa
Hizo lejo zitago sijui lejo ama zitago nini.
Ndio kanisa ya Lejo.
na kuna ule mtu aleja alidilingi alikuwa ni nani?
Sijui alikuwa nani.
So pati yao kwenda wakipiga hiyo kitu lap inakwanga yani ni nini wanakwanga nini wanafanya ama ni president worship.
Sijaielewa, sijaielewa. Alafu kuna si unaongelelea uniform.
Wale wanadunganga white na ile kitu inatoka juu mpaka chini na kakofia hivi
Na sasa na white. Sasa kuna hii nyingine kitu anavaa
ya yellow
Purple.
curtain, inakaa curtain ya green. Wamevaa
Watu lakini uko na image.
najua alikuwa kare na kuanga dedi. Unachiki kuna siku nyingine walikuwa wanatoka Kibich wakienda Karen.
wakienda eh
Unajua walipita kwa Karen Kilimani.
eh
Sasa Kilimani unajua sasa wanakuanga wanduthi tu wako nje ya apartment tu yanangojea customer.
eh eh eh
Sasa huyu jamaa akaanza kupiga malapa hapa kwa barabara.
eh eh du du du.
Na ndio wasee wanakuja. Wako tu hapa. Huyu jamaa tena ana expect hao wasee watoke kwa barabara. Usikika nduthi kake kalibebwa.
Lakini wewe unajaribu piga hesabu.
Kaambiwa kaa kando wewe.
Piga hesabu ile mbogi ya kuvuruga. Unajua ile mbogi yote ni ya watu. Hakuna mtu pale anafanya kazi kwa ofisi.
Hakuna ofisi gani?
Ai, mimi siona mtu.
Ah, wale na nini kuchimba arrow roots
Na mjengo.
na mjengo na kuharibia wako mjini na uko mboka mjengo utaingiwa.
Ai, ule jamaa mwe kukuvuruga hiyo mbogi inaweza kuua.
Ai, anaweza kumalo.
Wale bedhe watu wengi hapo career path zao ziko na zina raise questions.
Kuna kwanga sijui hadi na hizo mila za Waluya. Sijui mtoto sijui anawekwa sijui nini. Sijui mnasikianga Mluya ati kama mtoto si wako.
Ai, lakini eh eh eh
Alafu tawe liletwe, afunikwe. Akifunuliwa kaa ni wako atakuwa hai.
eh
Lakini kaa si wako.
Ah, sitaka hata mtoto wenyewe mtoto hata kama si wangu, hata kama nimefanya mbaya.
Hata kasi wako usifanyiwe hiyo.
Jo.
Hata kama si wangu, hata kama si wangu man. Unajua kwa nika picnic man ka kitu kadogo.
Ako ndika akana dhambi jo.
Ati nika
Ka picnic.
Kapikni. Songa mbali kwanza wewe ni picnic. Ah, yani.
Samia hiyo, Samia hiyo.
Songa. Inakuanga songa kando ama ni songa mbali? Songa kando kwanza wewe ni picnic. Six styles.
Ah, hakuna kuna ingine anasemanga asliking ndio napenda kudu hama picnic. Ay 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 ay.
Ai.
nasikia hiyo ni nini itakuwaje? Hii pidgin hii ya wa Nigeria.
Picnic, picnic ya Jamaica.
Sasa
Picnic ya Jamaica. No picnic.
Picnic.
hata pidgin wanasemaga the same thing.
Sasa wewe jua sasa picnic ya Jamaica. Tusikize akina Skeng huko akina Wild Boss. Akina unajua nani wa Jamaica mwingine Sam?
Hmm?
Unajua nani wa Jamaica?
Unajua prime minister wao.
Anaitwa chukua tenje, chukua tenje.
Anaitwa nani?
Chukua tenje, chukua tenje.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Sasa pia mimi nimeshika simu.
ah
Ah ah.
Malaya eh.
Hadi ulikuwa unajua unawaga na prime minister ama kwa na president.
Lakini siwezi kudanganya. Mimi najua
Sasa
Unaona huko unajua mimi at least
Emperor alikuwa wapi ama ni wa nini?
mimi najua
Addis Ababa.
alikuwa wa Ethiopia.
Lakini Ethiopia ni wagenje.
Ethiopia. Sijui ilikuwa na nani Haile Selassie. Si Emperor Haile
Eh.
Yeye ndo alikuwa wa mwisho.
Selassie, si ndio? Ndio ilikuwa. Alikuwa
Lakini Ethiopia ni wagenje. Wanacheza walibonda wakoloniziwa. Eh.
Hiyo si big deal.
nasikia ndo anakuanga
Hadi mbona sisi tulikoloniziwa?
Hiyo si big deal. Si at least tuko walitusaidia saidia.
Kati ya Kenya na Ethiopia ni wapi?
Ili Kenya.
In terms of
Kila kitu. Hapa from super.
Ethiopia sinasikianga wako na hadi electric train.
Kwani electric train ni kumaanisha nini?
Kenya si tuwekwe, mbona Kenya hakuna?
Kama Tanzania wako nayo.
ya mbona Kenya hakuna? Na mbona Kenya hakuna?
La, mbona Kenya hakuna?
Sababu tu hakuna sababu do tu ziliibiwa, hakuna kitu
Acha ujinga wewe.
Hiyo ndio point, hiyo ndio point.
si nini.
Si sasa ndio point ndio hii.
Hiyo sasa inatoa hesabu, inatutoa marks.
Point yetu sio hiyo.
Hiyo sasa inatutoa marks sisi kama Wakenya.
Point yetu ni
But sasa tunaangalia poverty sasa. Si ati kusema ati huko hivyo kuna nini.
Warasta, lakini nasikia hapana, lakini watu wanasema ati warasta wanakuwa mpreach poverty, hiyo ni uongo.
we. Hiyo nayo ni uongo.
Hakuna mtu anataka kuteseka, hakuna glory kwa poverty.
Sufferation, sikia tu mako.
Poverty yes, starvation.
Nation, poverty and starvation.
Ni starvation, sufferation, sijui.
We.
Alafu unasikia hii ingine inaipangwaje?
Lakini shida
Inaipangwaje?
we ay, vyombo.
Lakini je, warasta, lakini hakuna venye, lakini sasa wewe unataka kuniambia unaweza taka tu kuteseka.
Ataka kusikia ati wanaimba hizo wimbo kuglorify starvation.
Poverty yes, lakini
Starve.
But unajua sawa hao. Hiyo ndio shida.
unajua starvation ni nini, Freddy?
Umekosa hakuna.
Hakuna kabisa, si ati iko utaki kudishi.
Hakuna una
Kuna njaa na kuna starvation.
hadi una dedi starvation, si una dedi.
Kuna starvation, nini ulikuwa unaona kwa zile vitabu za Historical Northeastern?
Na kuna njaa sasa,
Starvation si ni watu wako Turkana.
njaa ni normal.
Ndio hiyo.
Njaa ni normal.
Eh, njaa ni normal.
Alafu sasa kuna starvation.
Njaa ni kawaida.
Ai, starvation wewe.
Njaa ni hujakula lunch unasikia njaa, hujakunywa breakfast unasikia njaa.
Ai, lakini pia warasta wanakuanga wameongelea kujituma.
Lakini starvation
Warasta wanaamini kama ujitumi hakuna venye.
hakuna.
Na kuna unataka kuniambiaje unajituma? Si watasema kama ujitumi hakuna venye, so nafaa nijitume. Na unataka kuniambiaje najituma lakini sitaki kuishi poa.
Nakwambia nilienda kwa pedi mwingine Kisii. Kiangai.
Kija ni ya black, ni ya red na white na nini, red, green na yellow.
Wa
Kila kitu ni red, green, yellow.
red, lakini sasa uchafu sasa. Kwanza mlango ni ya mbao, ameifungia na nje design yako. Nga.
Ausikii hiyo mali, hiyo mali siwezi tumia.
Pale sasa anawasamplia ndao bush.
Weed ni weed hata kama ni black jack.
Ai, kwale kwa besheni imejaa. Naona tu anachukua anafanya hivi. Hiyo ana sample kitheka.
Weed
Ana sample bush. Kwa hapa.
ni weed hata kuletea Mexican marigold.
We. We jo alikuwa anafunga na zile riza white.
Walai.
Ai ai ai, ai, hii kitu inaonja mbaya.
Kitu inavutia kwanza hivi unaadhimwa, una sneeze. Unajua kuna kukohoa kuna kusneeze.
We.
Unachapa hivi una sneeze kwanza. Unaweza pata kuna hii mti fulani inatoanga tu vitu fulani tulikuwa tunakaa tu bano.
Watu
Unatujua?
Hiyo ni gani?
Hii mti inaitwaje?
gani hao?
Kuna tu vitu twa brown hivi. Kana kuanga na kangozi, unaweza toa kangozi ubaki na kitu fulani ndani.
Itwa si ni longwa kama ni longwa.
Achana, si hizo vitu ngumu. Tebu iseme na Kikamba, Samia anaijua.
Ausikii mimi sijui unaongelea nini.
Ai, hiyo jina inapotea. Hiyo kitu unapata design kama anaweza kwa tu anakuchukulia matawi za hiyo kitu. Anachapa chapa chapa hivi, alafu anawafungia. Hiyo si ni kuwaua walai.
Hiyo ni kwa mada.
Hiyo ni nini?
Mtaa wesi ama unasema nini?
Eh?
Mtaa wesi.
Achana hii, achana. Haitu hivyo, haitu hivyo. We, si hiyo, nile najua tunaongelea
We, wacha, wacha, wacha.
Inakaa hiyo ndio kitu inakaa unaweza ni matawi yake.
lakini achana hiyo. Kuna hii ingine tulikuwa tunasema ngani jaba, ilikuwa inakaa jaba kabisa. Hiyo mti inaitwaje? Mbona siku hizi mazi memory yangu walai.
Kuna memory loss.
Hata unajua shida ni nini?
Memory 2GB, unakumbuka zile meme za 2GB?
Ati sasa ukiwa na 16 GB ama 8 unaonekana wewe sasa ndio uko.
Kwanza ungekuja high school na flash. Kai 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 kai.
Ay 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 ay.
Ulikuwa unajisikia mazenga matako.
Ay.
Sasa flash ni nini?
Sasa si kwetu ilikuwa normal bana.
Ati jina lilo mix ya laita.
Umesikia huyu mwenye anasema ni normal. Juzi alikuwa ananiringia kwenye flash yake, ndio peke yake alikuwa anajua kuweka flash password.
Hiyo ilikuwa big deal. Hiyo ilikuwa big deal high school. Unajua kuweka password sahi. Unajua kuweka password.
Mimi hata sitaki kujua kitu ya flash. Sasa flash ni nini?
We, sasa flash unaweka password ya nini sasa ati unaweka flash password?
Flash ni nini unaringia watu? Ati siku nyingine Samia anakuja ni
Wewe ulikuwa na resolution za kwenda gym?
ai. Hiyo bado sija, labda next year.
Au uko na resolution za kwenda gym, Sami?
Samia alikuwa nayo. Samia kwanza, Samia hata alikuwa ashaanza kula kula sijui mayai boil,
As usual bana.
Ameanza kukula routine zinaitangwaje hizo vitu?
manjugu, sijui manini, ma protein. Na Mei bana bado kichwa.
Na steroids.
Ah, steroids hajaanza.
Ujaanza bado, usianze.
Steroids unatoa wapi?
Hizo hajaanza.
Usianze hizo jo.
Mimi nakula mayai.
Anakula tu mayai. Samia bedhi alikuwa amesema hii mwaka anaenda gym lakini bado hajaanza.
Na makwase.
Mayai na maomena si kuna hiyo ni kitu iko hapo hivyo nyuma.
Na ngwashe.
Hiyo ndo nainua.
Unainuanga kweli?
Omena si usaidia.
Eh, hiyo ni protein tupu.
Unajua kumbe ukiweka nini pilipili kwa omena si ufunga macho.
Wala medi zako.
Sasa Freddy ataanza kuwafanya watu waanze kuambiwa wachana na Wangu. Na Wangu haijakosea mtu. La utaanza kufanya watu waambiwe wachore Ilunza.
Kilunza. Ati ni ukweli ukiweka pilipili kwa omena zi ufunga macho.
Utaanza kufanya watu waambiwe wachore Ilunza na Ilunza haijakosea mtu. Sasa Ilunza inachorewa ya nini? Ya nini sasa Ilunza inachorewa?
Mi bado niko na stress, siwezi ingia gym.
Huu ndio mpango wa kuingia gym.
Ah, hapana.
Muski manzo nimeanza kuingia ingia Freddy huoni.
Umeanza kuingia gym?
Eh.
Sasa mimi mtusha nimeingia gym.
Ya nani?
Sami huko agaheta hata hizi kubali usikii. Sami huko agaheta.
Gym ya nani?
Sami huko agaheta.
Ama ni juu press ups unapiga piga hapa kejani.
Wenzangu wako huko nje wanainua gym.
Press up gani?
Wenzangu wako huko nje wanainua gym, mimi ni njwanga tu nainua. That's what I do best.
Lakini unatembeza. Tuseme tu una burn same calories.
Acha ujinga malaya.
Una burn same calories.
Acha ujinga.
Unapiga press ups but
Sasa kijana.
kifua haisongi.
Punguza.
Wala msikii mimi sijakuwa msikii manze mimi sikuagi hiyo area hivyo hiyo design.
Oh.
Labda Sami unakwambia hizo.
Lakini sisi tumesema until before marriage.
Eh.
We.
Hizo ni mambo za Sami hizo. Hizo ni mambo za Sami.
Hizo mambo zako Sami.
Lakini unajua by the mbona hebu kwanza nikuulize, mbona watu wakiachagwa ndio fikirianga kwenda gym? Usijui kama ushaiona hiyo kitu ati mtu amepigwa heartbreak anaanza kwenda gym ati kuonyesha watu manze ati ako focus.
Hiyo ni insecurities unaanza kudhania.
Ati akofoka.
Ati ako focus.
Na kuharibia
Hiyo ni
Gym mbona?
unaanza kurekodi unatuonyesha.
insecurities bana.
Eh.
Wewe ni mwewe.
Mimi najua watu kadhaa wameachwa wakaenda gym.
Usikie mi nikiocha ni kutafuta tu mwingine bana.
Si ndio? Kwani shida iko wapi?
Quick fast.
Unaenda gym kudu? Juu umeachwa, kwani unataka kwenda kumpiga?
Sasa ni wale watu wanakuanga too much attached.
Kwani unataka kwenda kumpiga?
Usikuwe too much. Jibu unaenda kufanya nini?
Unaachwa unaenda gym ya nini lakini?
Unataka kumpiga nini?
Ukiachwa tafuta mwingine. Akuache utafute mwingine. Kwani unataka demu ama unataka mwili? Kama ni mwili si ungeanza kitambo. Ama usiache uende gym.
Kweli.
Watu sawa wanafanyanga ikaya tukiachwa sasa, hii kwenda gym itakusaidia.
Lakini unajua venye kufollow resolutions ni ngumu wewe.
Ati umetry.
Ai, ni ngumu.
Umetry.
Nimetry.
Ulikuwa na gani umefollow ikakataa?
Ya kanisa.
Ya kanisa bado mwaka ni mbichi.
Lakini mwaka kanisa bado mwaka ni mbichi. Wewe ya kanisa.
Mwaka bado ni mbichi, tuko Feb, si unaweza anza kwenda Feb.
Unajua Ash Wednesday inakaribia.
Iko lini?
Iko in like 2 weeks ama wiki moja hivi.
Ash Wednesday.
Iko soon.
Tutaenda.
Hiyo lazima tunaenda.
Tuko na ashtray tutaenda nayo.
Mambo ya kanisa. Unacheza na Mungu wewe. Mkiwa tu ulikuwa unaamini mazuri unaweza cheza na Mungu ashuke. Kuna joko ukimeki ya Mungu, mambo yako akufanya feel guilty mbaya sana.
Waseme ndio huyu ameshuka walai.
Kuna walai kuna joko ukimeki kuhusu Mungu.
Lakini ni mentality, ilikuwa mentality ya utoi.
Kama sasa hiyo yako tungekukashifu vibaya sana tungekuwa watoto. Tungekuwa watoto tungekukashifu walai. Oje kuna siku
Nini namkashifu saa hii?
Cha ujinga sana nikashifu juu ya nini?
ai tungekuwa watoto tungekukashifu mbaya sana.
Sami hajaelewa joke basi.
Zinasema hadi saa hii, mimi sija change. Mimi hakuna eti hiyo ati nikiwa mtoto na saa hii.
Kuna siku ingine na sijui ni wapi naenda, alafu napata na tutoi. Sasa tutoi tumechuna maua tunanyonya nectar. Vile tulikuwa tunafanya tuko primary.
Nakumbuka hiyo upuzi.
Alafu kangine sasa kanamwambia, unajua unalamba hapo na labda palilambwa na nyoka.
Nyoka ilikuwa inatafuta nini hapo sasa?
Hizo ndio vitu tulikuwa tunafikiria tukiwa watoto.
Nyoka sasa inatafuta nini hapo?
Ati kai tu tu kai.
Ile nyoka.
Aki kweli panaweza kwa mahali lambwa na nyoka. Na kanatema mate hapo vibaya sana.
Na kulikuwa gani ni matunda ya nyoka.
Hii ya kayaba kwanza. Kwanza unajua watu walikuwa wanakulinywa kule hiyo matunda fulani ya kayaba hiyo ya nini?
Ndio ile kwanga kile yellow big.
Ya yellow hivi. Sasa hiyo nini?
Ni kweli ni matunda ya nyoka?
Eh, watu walikuwa wanasema hivyo kwani huko unaamini? Huko unaamini ukiweka ukifanya
Unaita nyoka.
unaita nyoka. Huko unaamini ukifanya hivyo unaita nyoka?
Ujinga. Na hakuna kitu kaa hiyo.
Acha mchezo wewe.
Wewe childhood yako ilikuwa boring bana.
Hakuna kitu. Hadi mimi niliambia kwa kitu lakini nilikuwa naambiwa ni ya kuita nyoka lakini si ya kuita nyoka.
Hiyo ilikuwa ya kuita nyoka.
Haikuwa ya kuita nyoka.
Walai. Na ile ati ukiweka mate hapa ukichapa hivi.
Ilikuwa kuita nyoka.
Kama umepoteza kingopo, hivyo mahali kunaenda, unaenda kutafutia na usiku nilikuwa nimeamini kitu vibaya sana, nilikuwa naenda kuitafutia hapo na nalamba hiyo na palambia lolo.
Ati ile pali mate inaruka ati ndio direct. Ah, hizo
Juu hakuna kitu nilikuwa napata.
hakuna kitu kaa hiyo.
Na bado unarudia.
Eh, na narudia nione naenda direction gani.
Na bado narudia kanaruka huku sasa inabidi umetafuta direction zote ukikosa unasema sasa.
Kakirudi huko unaanza kusema, ai, si nimefanya huku tena.
Si
Unaanza kuona na wale ni kama inafaa kuwa hapo ukweli.
unarudi tena hapo.
Na uking'oa meno unarusha. Unarushia jua.
Ndio nini ifanyike?
Sasa ndio nini
Ndio ati
Si ndio
ifanyike tushe?
imeharaka.
imee?
Mungu operating hivyo.
Na ile ati kunanyesha na kuna jua.
Wacheni.
Ati sijui ni harusi ya shetani.
Sijui fisi imezaa.
Sijui hivi zimezaa, sijui nini. Yaani vitu za upuzi.
Vitu za ushezi sana.
Vitu za upuzi. Lakini hiyo siku kulikuwa kunanyesha na kuna jua, nilikuwa naona kuna kaa poa aje.
But lazima ujue vitu zingine ukiwa mtoto.
Sana sana.
Mimi nilikuwa naona kuna siku hizi bado hizo vitu ziko.
Kunanyesha na kuna jua. Bado iko. Ime happen.
Ndio sisemi hiyo kunyesha na kuna jua, yaani siku hizi bado watoi wanatambua, wanaamini hizo vitu hiyo design.
Ah, zi. Wasaika una PS5 jo.
Eh, wanaweza kuwa wanaamini.
Wasanii wako kwa Melon lakini na Akili Kids.
Waswahili wa Cocomelon. Cocomelon.
Usikile nilienda kwa mkuzi wangu fulani hapo ako na mjunior manze, nilikuwa na penye Akili Kids lazima manze uko na mjunior utii. Utaona Akili Kids mpaka huku unajua kila mtu Akili Kids. Kai Akili Kids na utawatch.
Karakta zote unazijua.
Na Cocomelon unapata pia unajua Cocomelon. Sasa mimi hakuna kitu najua Cocomelon. Hakuna kitu naweza kuambia.
Kwani ulikuwa unawatch Cocomelon?
Cocomelon si ni ya juzi juzi.
Hii ni ya juzi.
Ni ya juzi.
Si ndio nasema sasa hivi mimi hakuna kitu najua kwa sababu mimi sina mjunior, unaona?
Si ni watu wa Tom and Jerry.
Lakini mtu ako na mjunior hivi anakutajia kila mtu Cocomelon.
Lakini design unajitetea eti una mjunior, umeinsist hiyo point.
Labda niko na yeye basi, lakini sijaishi na yeye.
Naishuku sana. Unajua uboys kuna siku hapa nimepata viatu za watoto hapa hivi.
Umejitetea.
Si ziko bado. Si ziko, kwani nataka nikatae? Ziko.
Ala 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 ala.
Si ziko bado. Si niko na kanephew bana.
Ziko tu hapa. Oh, kako huko area.
Hakuna nephew hapo.
Ah, si huko area aje sasa. Kako kwa area.
Hakuna mambo ya nephew, mtu ni wake.
Si sawa basi. Lakini basi sikai na yeye pia mimi nione Cocomelon.
Hiyo si
Hiyo ndio point yangu. Point yangu ni Cocomelon. Point yangu si mjunior hata mimi.
Wewe uliwatch cartoon gani Sami?
mimi kaa zote.
Tom and Jerry wewe kwa nini?
Gani? Tom and Jerry ilikuwa cartoon yangu to the fullest nani?
Wewe Tom and Jerry mwa kwanza pale nilikuwa naona Jerry ni mtiaji sana. Lakini sasa nilikuwa naona Tom ni kadedli. Ah, Tom ni nani?
Ata umeita nani?
Jerry. Kumbe ndio umeisikia? Nasikia.
Ah, nasema Jerry.
Ai, umesema Jerry walai.
Ama niseme Jerry.
Ai.
Jerry City.
Alikuwa na watch version yake.
Tom ndo alikuwa ni kanani kalikuwa kadogo. Ni Tom ama ni Jerry?
Si Jerry. Jerry ndio alikuwa mdogo.
Oh, sasa Tom basi ndo nilikuwa naona ananishukishia sana, nilikuwa naona anasumbua kajamaa sana, lakini nilikuwa naona kajamaa kakiwa kajanja.
Tom naye alikuwa anapitia.
Ai, Tom nao alikuwa anapitia.
Tom alikuwa anapitia.
Ai, Tom nao manzi amepitia. Tom nao ni wale majamaa wananga kismat kama boys fulani alikuwa anaitwa Odori. Sijui kama unakumbuka Odori.
Odoria kwa na Kismat.
Ayo Odori alikuwa na kismat pale, alikuwa anachapa na Mwaito daily. Unajua Mwaito? Mwaito ni wale mamatron. Wale mamatron, ule matron alikuwa amemchukia sijui juu ni mweusi tu. Juu kuna kitu alikuwa amekosania, lakini pia Odori wewe. Odori unajua alikuwa wa Kayole.
But kuna wakati hiyo ni ya ni watoto sura mbaya tukiwa primary ndo walikuwa wanapigwa.
Walai. Nini unasumbulia mtoto sura mbaya lakini?
Unapata kijana ameuma nje na mwalimu tu umuonea.
Sasa basi ndio tulikuwa na pesa.
Walai. Unashangaa huyu kijana kwani ameduni na kijana ni mpole.
Bana, kwani bana kijana ni mpole ana mambo mingi unakuja kumuingia tu mabidii.
Hiyo lakini kwa sura mbaya unaumia.
Pa pa pa.
Walai wazazi wakizingatia usioe mtu manzee.
Bana bana.
Usioe mtu mnafanana, wewe mtu ako hapo juu juu. Lakini pia utakuwa unamfanya mbaya pia yeye.
Unamvuta chini.
Pia yeye unamleta chini.
Tutakuwa na
Sasa hapo tuduaje? Ay, lakini utafuta mtu mdeadly ujipandishe pandishe, hiyo ni shida yake. Hiyo ingine ni shida yake. Wewe tafuta mtu mzee anakaa fit ujipandishe pandishe.
Lakini generation wazazi wetu ilikuwa inatoa mbegu safi safi.
Ai, hao wenye walikuwa wanapigwa na walimu juu ya sura
Ai, kweli.
Ah, si nasema yani wazazi wetu.
nilijua.
Sasa akina sisi sasa.
Akina sisi.
Ai, si bado sio kwani na wote tulikuwa tunasoma na wao.
Si hao ndo walikuwa wanapigwa.
Eh.
Ah, lakini hao si wahesabu.
Sisi mi generation yangu ndio nimeona watu wanakaa sura sura zingine jinga jinga.
We.
Hayo sura hazijakuwa blessing sana hivyo generation yangu. Lakini sahii like acha nikwambie, lakini pesa ndio kusema. Pesa inaosha mjamaa. Mimi nakwambia hao, nakwambia sura si tusi.
Sinakwambia Kenya kabla
Lakini kuna mwingine bado ako na pesa lakini sura ni ile ile, sijui kwa nini.
Kenya kabla uomoke. Kwanza unakuanga mzee, ndio unarudi unakuwa kijana.
Walai.
Juu ya kichele.
Lazima uteseke kidogo.
La kidogo tu. Hiyo nayo inakuanga
Lakini Mungu asikutumie kama example sana for long.
yeah, naweza nitumia example manze.
Ah, asinitumie for long.
For long haiwezi.
Example sina shida kutumia kama example lakini
Unaona kutumia ka example for long. Ka ule madamu wa church ya Pastor Ng'ang'a, ule alikuwa ametuma for example for long. Ndio akakuja kusema ana nini rent.
Na alifanyiwa nini after amesema na rent? Nilisikia story ilisumbua sumbua.
Saa hii niliona amepewa mboka sijui kwa hoteli gani.
Na nani?
Sijui ni nani. Alafu bado akapatiwa kichele na bado akapatiwa keja.
Mangapi?
Lakini hizo ni ma PR.
Bure.
Hizo ni ma PR tu.
Izukuwa hivyo.
Ni ukweli ama ni PR?
Ziukuwa PR sana sana.
Zinakuanga PR.
Si kampuni yangu ataka jina yangu ijulikane. Nasaidia DMK huyo. Sasa watoto wako nasema hii kampuni fulani ilisaidia huyu dem.
So ndio maana unaona Pastor Ng'ang'a ameguza hiyo story. Juu anajua iliumiza watu, iliumiza huyo msupa na watu wakaboeka. Sasa Sasa ndio wanaanza kusema ati kwa hizi nyumba za ni zinaitwa avoidable housing ama ni affordable?
Ati avoidable.
Avoidable housing.
Zinaitwa avoidable, hizo mwachane nazo zinaitwa avoidable. Sasa hizo avoidable housing amesema ati atabuyia 100 congregants wake 100 units.
Eh, hiyo ni juu wapi?
Mi nakwambia hizo hizo.
Amini kwa sababu nakwambia kuna chonga kizungu.
We.
Mi
Kwani kwa avoidable housing lazima uwe na nini?
kuna
Si unit unafaa buy moja. Hauwezi buy more than 2 units ama 3 units.
Walai.
lakini naona hiyo kitu ni scam.
Inakuanga hivyo, hauwezi buy more than
Unajua kwa nini? Kuna sheria walitengenezanga 2016 hivi. Wakikaa pesa zenye gava ni haifai kuulizwa sana sana vile imetumiwa. Moja ni ya housing. So saa hii hiyo do ikiwa hapo hivyo gava haiwezi control nini? Like treasury haiwezi control hiyo pesa inatumiwa. So kama ni kuoshwa jamaa anaweza osha vibaya sana na hamwezi uliza.
Haiwezi control
Treasury haiwezi control pesa iko kwa nini? Iko kivyake.
hizo rules unasikia ama jamaa ufanya hizo vitu zinawafavor.
Alafu unasikia saa hii half of pesa zilizokotwa last year hazijatumiwa bado kujenga kitu yoyote.
Bado tu zimewekwa tu, hakuna hata kitu zimedu.
Hiyo kitu itakuwa mwosho ingine bigi. In 20 years ndo utaanza kusikia hiyo story. Muosho zimepigwa.
Nani hana kwao?
We.
Ushaona hiyo mimi yako?
So sikia basi ama jamaa nani anayebledi?
Nani ana bleed?
Nauliza nani anaye bleed?
So sikia lakini hiyo basi manzi wanapiga watu kiboko ingine.
Nani yuko kwenye siku zake hapa?
Vibaya sana.
Hiyo kitu ni kiboko.
Lakini hiyo kiboko acha nikwambie kiboko inakuanga
Alafu sasa lakini mbie pia Pastor Ng'ang'a pale shukisheni umwere.
alianguka mtihani.
Sasa alianguka mtihani mwanze, tunakuanga tumemtambua lakini alianguka mtihani. Alishindwa kulipia sasa ule mtu mmoja, sasa anze kujifanya mzuri kwa hao watu 100. Kindness inaanza tu na mtu mmoja.
Ulikuwa unajua ile design.
Mi niko zaidi ya Pastor Ng'ang'a.
Acha ujinga.
Kwa nini?
Pastor Ng'ang'a siku zote.
Kwa nini?
Hata afanye nini?
Hatujakataa? Hatujakataa kwa nini?
Hatujakataa, lai tupatie reason basi.
Yeye ni generali, ama anawaga generali ama ni wa
Generali, acha ujinga. Generali gani wewe? Generali
Lakini ule jamaa pia amejina huo.
ni kujitambua, lakini si ndio nakwambia ni kujitambua na unakubali
Mimi amemtii. Ile
Lakini si alikuwa osho hiyo kanisa yake, si alikuwa toka hiyo angetoka hakuna kitu angedu.
amejitambua. Hakuna kitu angefanya.
hadi hiyo kitu bado inaendelea.
Atatokwa.
Anaweza tokwa.
Gava inaweza chukua ile land kwanza haraka sana.
Nasikia kuna kitu anaweza du. Hakuna kitu anaweza du.
Pale yako CBD mzee, pale ni tao.
Na hiyo kitu yake ya mabati.
Hausikii hiyo land ni expe mbaya.
Ai pale na hiyo wako kwa maziwa.
Mbaya sana yako kwa maziwa.
Ile na akijijua hapo leo, kesho mjengo ishaanza.
Pale hata sisi kubali chini ya
Si ndio?
vibaya sana. Leo akichujua leo.
Atakuwekea ghorofa ingine hapo.
Kesho walai kigorofa pale siwezi itisha chini ya hata milioni hata 60.
Eh. Ai, wewe unapiga hesabu ya 60 wewe.
Ai, hiyo ni place ya bilioni. Mi bila bilioni huwezi shika hiyo land.
Eh.
Pale ni mabilioni juu ile pesa itaingiza pale.
Ai. Hapo ni CBD. Ai, hapana.
Msema na shamba ni yake ama si yake?
Shamba ni yao ni yake.
Shamba ni yake.
Walai.
Ai ukiona amekwamilia hapo, shamba ni yake.
Wadai kumfanya mbaya tu.
Lakini juu ni CBD na ni
Shamba ni yake.
Shamba ni yake.
Lakini usikie uko Kanairo.
hawezi jenga kitu si yako kwa land si yako.
Usikie uko Kanairo, Kanairo.
Si ndio Sam?
Na alitoa wapi hiyo shamba?
Sikia alinunua.
Of course tulikununua.
Hiyo enzi.
Alafu nasikia shamba ni ya KRA tena. Eti shamba si yake. So ni either alifanywa mbaya time alikuwa ananunua au kitu kingine. Au KRA ndio inataka kumfanya mbaya.
Lakini yule jamaa akitoka tu pale. Ai.
Kai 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 kai. Acha lakini nikwambie point bado ni yangu ni ile ile uko Kanairo mjamaa.
Yeah.
Kanairo nao utakaribishwa.
Stay wenyewe.
Kanairo nayo, Kanairo kila mtu
Kanairo nao utakaribishwa.
Yuko na
utakaribishwa.
Na Kanairo, unajua ile design ya Kanairo inakuanga imeraniwa na majamaa tu fulani kama Mbogi kama sisi watatu hivi.
wenyewe.
Tunaweza kuwa tumekaa mahali si ni mabilionea tunaweza run Kanairo. Usijui kama unajua hivyo.
Na kuget.
Unajua hiyo design Sami?
Vizuri sana.
Ile design tunaweza kaa hivi tuko area fulani manze tumekula Ilunza. Tumekula Ilunza na Kialuta.
Nimekula kilunza hapo hivyo.
Na Aluta alafu tumedi tukae tufikirie kitu kama tununue, tutafute kila mtu mwenye ako na mahindi tuzinunue. Unajua hizo ni mabilioni. Hiyo lazima kuwe mabilionea.
Mingi sana.
Tafute kila mtu ako na mahindi tununue na tuzistore.
Alafu tushikilie kuna shida ya mahindi.
Kenya kwanza hakuna mahindi. Kenya kwa hakuna mahindi. Kilo inapanda kutoka 79 mpaka 230.
Mpaka 230. Na watu watafika bei wewe jua.
Tunaachilia.
Na watu
Si unajua hakuna.
hakuna.
Alafu tunaachilia. Kino nadhania pale tuko na doo ngapi?
Mingi sana.
Invest in information.
Si nika fertilizer venye ile form ya fertilizer ilikuwa.
Invest in information. Hiyo si walai.
Nakumbuka hiyo story ya fertilizer.
Pesa jamaa. Pesa manzi inaweza fanya.
Do. Yaani do ndo kila kitu.
Tunakaa hivi tunanunua sukari yote.
Pake.
Tunanunua sukari yote.
Tuna buy sukari yote hivi.
Sukari kilo inaingia 300.
Kwanza tunaenda tunaambia Sony Sugar kwanza simamisheni kidogo tu.
Si tunanunua yote, tunanunua sukari yote.
Tunafika bei yote.
Na tunanunua hizo tunaenda tutafuta hao mafama wote tunanunua kilo unapata hakuna walai. Inafika 400 unaachilia. Unakula double.
Unasikia hizo medi wewe? Unasikia hizo medi wewe?
Unakula double kilo kati ya nani?
Eh?
Ah, kichele ndio kila kitu.
Mko
Maziwa.
Si ati nini wala usikii.
Wewe jua maziwa ndio kila kitu. Wewe cheka lakini maziwa ndio kila kitu.
alafu apata ni combined M-Pesa balance yenu hizi fika so tatu.
Ah, mimi nikakutolea M-Pesa yangu sasa mimi naweza kulea. Ah, walai inaweza kulea siku kadhaa.
Mnapiga media mabilioni na kushikilia ekonomi ya Kenya, lakini
Ina
Lakini sio kitu deadly.
ndio kwani
Wewe fikiria hiyo kitu Sami.
iko hivyo, lakini ni ngumu.
Ni ngumu nijua tu hiyo pesa, tukakuwa na hizo mabilioni.
nijua tuna hiyo pesa.
Mabilioni. Unajua hizo bilioni lazima ukitoa kama si za kama hujakuja leo na huwezi pata bilioni na leo. Lazima wewe ni mtu manze umeitafuta.
Wewe umeitafuta. Kwani ni wewe ni nani?
Hata kama ni kuibiana uibia, huwezi ibiana hiyo pesa yote.
Kwani wewe ni Elon Musk?
Hata yeye ameitafuta.
Hata ameitafuta.
Sasa lazima ukuwe ni kingpin. Ndio ufike hapo haijakuwa rahisi. Hata kama kuna mali uliosha, labda after uliosha ulicheza kiwewe. Alafu sasa ukafika, kwa hivyo unajua uko na link mingi sana.
Unasema venye
Kuna vitu mingi sana unajua kuhusu Kanairo, unampigia shughuli. Mjamaa kama unadhani haizi mwang'ang'a hapo.
Ah.
Ai, tunakung'oa na tunakutusi umbwa.
Sasa ndio tulikuwa point yetu. Point yetu ni Pastor Ng'ang'a hapo alishukisha hapo.
Aliharibu, alianguka mfumo man.
Hapo na alianguka mtihani.
Kama hiyo resolution, lakini kama resolution yake ilikuwa lazima atatusi mtu ni sawa.
Ni sawa, hiyo ndio ilikuwa resolution. We?
Lakini ule naye utusi.
Brush. Resolution.
Sawa.
Yeye utusi watu deila.
Daily.
Deila.
Na mimi naishi kuwaambia, naenda kuwakumbushanga kila siku.
Ah, ule jamaa, lakini ule jamaa anakuanga na kiburi ingine hapo.
Pastor Ng'ang'a sio mjinga. Wale tunaenda kwa hiyo church ndio wajinga.
Ai, Pastor Ng'ang'a ni comedian. Hiyo ya kuenda kwake ni comedy show.
Unajua wenye mlikuwa primary mlikuwa mnaamini ile kitu ya richest fools. Ni tulikuwa primary ama tulikuwa high school? Ng'ang'a alikuwa top 5.
Unajua Ng'ang'a alikuwa jela, Shimo la Tewa.
Juu ya
Sijui ilikuwa juu ya nini, lakini huko ndio aliokokeanga. Lakini akaokokanga na utapeli.
hii ni utapeli wallahi. Mimi personally.
Hii ni kuokoka na utapeli. Na ndio maana si mayouth man tunaogopanga kwenda kanisa.
Alikuwa for how long?
Mi personally naogopanga kwenda kanisa juu hizo story.
Alikuwa for how long? Alikuwa for how long?
Alikaba kaba.
Alikabakaba.
Na mbona sijui hiyo story yenyewe pia mimi nafanya invest in information.
Kaka
Hadi wewe angalia information gani una feed your mind.
Na ni nini ilifanya akaenda huko Sami?
sijui but
Lakini ndio ile shimo la
Sijuangi nini ilikuwa gani.
inaulizwa
tewa mjamaa anafanya usikia shimo la tewa ni deadly.
Shimo la Tewa si kesi ndogo.
Shimo la tewa labda uliua mtu ama ni armed robber.
Mbona unajua nilikuwa nadhani Shimo la Tewa ni shimo.
Hata mimi nilikwambia mimi kwanza ni shimo la tewa inakaa movie nda movie kabisa.
Fadhali hivi kishimo imefunikwa.
Movie kabisa. Inakaa kama ile story ya ule jamaa alirusha kwa Den of Lions.
Anaitangwa ni Daniel Dante. Dante. Wewe unacheza na Sagodi wewe.
Unaikisoma mahali kwa TV.
Sagodi akambi hizo Simba jo. Ngeni mdomo.
Lakini sasa hizo story kweli ni ukweli.
Wewe.
Mbona wewe saa hii kwa hii generation mbona mimi sijaona mahali kuna Den of Lions?
Hii kuna den.
Wapi?
Iko nini Savo.
Uongo, hakuna Den of Lions hii dunia saa hii. Kwani den zilikuwa kitambo tu pekee? Ama maybe Fred pia sisi tufungue den yetu ya Lions.
Lakini hiyo ni
Tuko tunazifeed hapo watu wanakuja kuziona.
hii den najua ni a den of thieves.
Juu hakuna Den of Lions.
A den of thieves.
Ama sababu ushasikia mahali kuna Den of Lions?
of Lions zikitoka wapi? Na zinakula nini zikiwa hapo ndani?
Tutakuwa tunazirusha manyama.
Leo mimi najua hadi man unaamini hizo stories za Manita, hizo unasikia hizo stories za sijui Savo kulikuwa na Manita.
Acha wewe manita zilikuwa ndani ya nini?
Watu wanakula watu.
Acha mama hata mimi nilikuwa najua ni watu.
Mko na mchezo.
Sikuwa najua ni simba. Ama bado si simba, labda pia simba ni medi niko nayo.
Hadi ni Simba.
Ni Simba.
Sasa Manita mwenye alikuwa anajua peke yake ilikuwa Idi Amin Dada.
Na Onyancha. Ai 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 ai. Unajua Onyancha alikuwa mtaa yetu. Onyancha ni mtu mimi nilikuwa najua personally.
Wananchi alikuwa wa 11.
Nini? Onyancha hapo mahali nilikuwa naenda kanisa alikuwa hapo kwa kampuni fulani hapo ya maji. Yeye alikuwa soja hapo.
Ni kama mlikuwa mnamuogopa.
Deadly.
Hapo enda.
Mimi kila siku haja kwenye wake na mimi nilikuwa naogopa Onyancha.
Unaona mali kwanza mali Onyancha alikuwa.
Hadi sikuwa tembea usiku.
Onyancha alikuwa ni opposite na mali Leni alikuwa na Medi. Enda ulize Leni your story. Opposite. Hapo alafu navuka road kwa mali Onyancha hapo. Kwa hivyo pia Leni anamjua vizuri sana.
We.
Onyancha.
Si ni kama mlikuwa mnaogopa.
Hakuna Onyancha alikuwa muri wangu basi sana, alikuwa anashinda amenunulia maswiti nikienda kanisa lazima ningemround. Wallahi Mungu mmoja wallahi.
Wale umekula vitu za Onyancha.
Ukiwa mpienga.
Si ndio kabisa kabisa nilikuwa primary. Napitia hapo Onyancha anajenga maswiti.
Kwa hivyo hizo zilikuwa stories za jaba ama zilikuwa nini?
Kwa kweli, ilikuwa kweli.
Eh?
Niliambiwa na budangu, budangu aliniambia yule rafiki yako. Unacheza. Lakini nisikuone, ningepitia hapo lazima ningeendea. Ati nisikuone, usione nani,
Lazima
Usione nani?
hautaniona.
tuambie hivyo.
Kuniona labda sasa usinione hapo.
Hautaniona. Kuniona na utaniona lakini wewe unajua nitairound. Kuiround nitairound lakini na utaniona.
Juu ni maswiti jo.
Ai, unacheza nini? Unacheza, lazima ni round.
Ai, lazima uende hapo tena.
Huyu ndio alikuwa anashika mjamaa hapa. Ananyonya alafu anatupa kwa nini ya maji.
Ai, ye, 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 ye.
Sasa mbona unyonya watu hivyo na wewe si milionea? Mimi kama ni mimi ni milionea na najua nakuja kuwanyonya, acha tu niwanyonya.
Hakuna do hata manze.
Si unajua hizo vitu za
Sasa unaonyonyaje na una kichele?
Hizo labda hizo ni vitu za rituals bana. Kama hakuna hizo rituals, kama zina pesa achana nazo jo.
Kwani hiyo wewe ni njaa uko nayo.
Wallahi ni njaa tu, kunywa maji. Si alikuwa anafanya kwa maji.
Wewe ni njaa, kunywa maji, acha hizo. Wewe si vampire ndio unauma watu kwa shingo ati unawanyonya damu.
Hizo vampire labda mimi ni millionaire pale mimi nabishana na Elon Musk.
Sana nyonya watu, ananyonya mtu damu,
Sijui kama aliachiliwagwa.
Sijaangalia nini yake, information yake of late.
Ujue yenyewe pia mimi basi nilikuwa mtoto nilikuwa na watu mamori wa deadly wa deadly. Kuna kamzee fulani pia nilikuwa nakaitanga engineer. Kazee.
Lakini unaamini historia ya mtusho wewe?
Ausikii mimi naishuku sana lakini. Lakini sawa.
Zi zi tutauliza leni leo, si ndio?
Unaamini historia ya kuwamo kweli?
Tutamuuliza sawa?
Usitupige simu saa hii.
Simdungie.
Amdungie.
Usisa wallahi mimi nakwambia ni story iko. Ni story iko wallahi.
Hai tukipata ni kweli tuambia Italmaka aende huko atafuta content huko. Aita.
Tafute Mirista.
Is vita.
Hata sasa pia mimi bado nilikuwa na kamzee fulani, kamre fulani, kamzee kazee. Kalikuwa anaitwa, nilikuwa nakaitanga engineer na alikuwa engineer ukweli lakini alikuwa mzee. Huyo jamaa alikuwa anapenda Ilunza. Ilunza.
Ilunza.
Sasa usikia alikuwa aliendanga Ilunza zake zikamuonesha enda kunywa hizo Ilunza hapo nje ya nini? Hapo nje ya police station. Kama kaliendanga kuibia mangwai hapo mbele ya station. Usikia kalishikwa pia. Na kaliendanga kamiti man, sijui kama pia kalitoka. Yaani mamori wangu hiyo time alikuwa hiyo design.
Hadi saa hii.
Hapana, sasa sina mtu manzee, sija hakuna mtu najua kwa stage. Hiyo time si nilikuwa watoto.
Sio Nyancha ako ndani bado.
Sijui kama wako ama alitoka.
Sasa labda Google.
Je, tebu Google.
Hebu Google is Onyancha.
Lakini hiyo story by the way usikisiwo. Si ilikuwa ni kitu ilikuwa kwa news. So Google ilikuwa wapi uone ni wapi? Angalia ilikuwa wapi?
111 111
Ah, mimi ni Sami anaona alikuwa muongo sana.
kwa kina Shadi.
But na 2021 alinini? Alikuwa acquitted. Aliachiliwa.
Walai.
Eh.
Uliona msee, kuna msee juzi amefungwa 35 years.
Na sasa yako wapi? Jia.
Sijui kesi ya 2022. Sasa verdict imetolewa jana.
Ziuka hivyo.
We!
Alifanya nini?
Anasikia aliua. Aliua sijui ilikuwa maforena ama ilikuwa kina nani.
Walai.
Aliua maforena.
Kwanza nasikia ngawa manze kesi yako ni kubwa sana.
Sana. Miaka 35 ndani wewe jua hizo ni miaka mingi sana.
Hiyo nasikia ni kesi huwezi ondokea kama Kenya venye kawaida unaweza ondokea maziwa ikiwa. Juu nasikianga pale wana ni hiyo
Na si Waititu nimeona ako na kesi ya 588 million. Lakini story itakunywa maji.
Hiyo time alikuwa governor.
Hiyo alipatiwa do ya, ilikuwa do ya nini?
alifanya nini? Ni 500 if.
Hizi mado tu za kujenga tu hizo yani funds tu, umepewa funds za count, za nini?
Eh. Eh.
Ushughulike.
Eh.
Yeye akakula hiyo do yote, hata kutoa hata bob.
Yote. Yote.
Hadi bob hivi ya kutoa yote.
Wow, na kunaendaje sasa?
Sasa unaona leo jana alikuwa kotini, kotiko.
Eh.
Jana alikuwa Mbwenya.
Kai kai hiyo pesa si ni kibao.
Leo mingi sana.
Bilioni nusu.
Shit.
Alikuwa pata mtoto wake sija kuna miaka 19 lakini ako na mita so.
Yeah.
Kwa account.
Kwa account.
Si vile alikuwa amezi split hivyo.
Eh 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 eh.
Unapata mtu huyo ako very young lakini account mzee.
Na sasa yako wapi huyo jamaa?
Waititu si ako tu around.
Waititu ya area. Na mwana kazi yake ni kwenda church na kulalanga church. Hakuna picha yake nishaona online halali.
Sasa unaenda kanisa ya nini basi?
Na hadi hizo do usaidii nazo watu. Kazi ni kitambi inatosha, kitambi imetokea hivi hata shati hazifungiki.
Eh, hata hiyo resolution ya kanisa. Hiyo resolution.
Kizungu ya Waititu ndio ilikuwa inanibamba.
Nini hiyo?
Kizungu.
Kizungu.
Eh.
Si kuna kizungu alikuwa anaongeanga sijui ati these two, sijui nikuelezeaje, ni put these two daughters are sisters.
Alisema nini?
Kitu ka hiyo, unaniget?
My two daughters are girls.
My two daughters are girls. Bas, hiyo sasa.
Lakini acha nikushow ule jamaa ni streetwise.
Mbaya.
Ama unakataa.
Ndio naweza kubali.
Lakini book kidogo inakataa. Sasa angeongeza book kidogo, ule jamaa angewapiga kiboko ingine hatari sana.
Mbuste nayo alikuwa
Angeongeza tu nini kidogo, anawapiga kiboko moja hivi imeenda shule.
mbaya sana.
Si ati nini.
Juu ni street kwa street smart.
Ah, ule jamaa juu alikuwa MP.
Hapa na
Before kwa MP alikuwa nini? No,
Alikuwa MP mara, alikuwa MP vitu mingi mingi.
Marekani.
ati wiki.
Vitu places mingi mingi nakumbuka
Hata kama amekuwa MP hadi Embakasi.
Reni ya Kibaki si amekuwa MP.
ashaikuwa MP Embakasi. Sasa hiyo ni mtu wa Kiambu.
Eh.
Akakuwa MP hizo area.
Unacheza kwa na MP Embakasi.
Alikuwa MP mara mingi, akakuwa gavana wa Kiambu.
Unajua ni mjini wewe.
Gavana wa kwanza wa Kiambu.
Unacheza kwa MP mjini.
Before nani ingie.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza after nini imekam, after county zimegawanishwa.
Wa Matangi. Yaani ilikuwa we.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza.
Na kwanza akaenda zake 10 safi.
Alimalizanga.
Aliimpeachiwa I think.
Alimpichiwa.
Hapo ndo alipigiwa.
Oh, alimpichiwa.
Aliimpeachiwa ndo Nyoro akaingia, ndo saa nani mwingine akaingia sasa.
Wa manini?
Eh, lakini yule jamani mdeadly.
Wa madrum.
Before kwa MP alikuwa Si kama kamjamaa ketu kalikuwa dio.
Sijui, I think ilikuwa 20.
Unajua Rigi manze kwa dio.
Ah, huyu msee ni mtapeli.
Hadi chief. Ashaikuwa chief, si ndio?
Walai. Chief lakini sasa kwa chief man.
Riggy G ashaikuwa chief.
Chief lazima kuna dealing na makesi zingine manze deadly deadly.
Lakini ni upande. Achana na kesi ziko huku juu. Nyinyi mshisikia kesi zinakuanga kwa chief.
Ndio nasema kesi ya chief.
Ya kesi ya chief nayo lazima ni zingine moto moto.
Sasa mimi najua ameenda kesi za hata wewe Fred nashuku unaweza kuwa umeingia
Mimi nimeendaenda.
Azi.
kwa kesi ya chief.
Unajua hata sijui hata chief wetu anaitwaje.
Haujaenda kwa kesi yoyote ya chief?
Sijawahi hata muona.
Mi labda shughuli za shamba shamba hivi.
Aje sasa uje. Sasa shamba imedu
Sasa si mi unajua shughuli yangu.
ya kuevya.
Ah, ah. Si mi ni surveyor, so ukienda nini lazima unini.
Oh, handi.
Oh, hadi surveyor. Sasa na chief ajui.
Ehe, tuambie handi.
So unajua ukienda shughuli za shamba lazima nani akuwe.
Akutafute.
Lazima akuwe around.
Sasa wewe unatafuta huko Kalamoko kwenu.
Ah, mi natafuta vibaya sana.
Lazima wamekutii huko walai.
Vibaya.
Masomo ni kitu ya muhimu mbaya sana walai. Watu waende shule.
Unakuwa surveyor wa kwanza mwenye ako na degree.
Watu watasoma, watu watafute paper.
Watu wasome. Masomo ni ya muhimu. Sasa ona kijana anapatana na chief bana.
Very important. Yes, umesikia President alisema PhD kama una jo.
Na nakuja kumsalimia na mikono mbili.
Walai.
Kama una PhD jo.
Kama una PhD usimwambie kitu.
Usimwambie shit. Mama mboga kwa hapo analia.
Walai.
Ushusho tutasema tu must go.
Walai.
Lazima aende.
Lakini wewe ulisema wewe Subaru, Subaru.
Ah, wacha ikuje.
Subaru.
We, huyu jamaa julikani.
Wacha ikuje.
We.
Huyu jamaa tu, we, lakini Freddy wewe tutafinya mtoe.
Aje sizipatikana.
Leo na amekuja kunibishia.
Sizipatikana hapo ndio unaanza kutumia katululu, hata si katululu, no communication.
Wewe ndio utafinya umtoe.
We.
Alafu unasikia zile stories za ile kampuni fulani, nasikia ndio hiyo seti wasee.
Walai, walai.
Yeah.
Walai. Si ati nini, ama jamani mamwere.
Yeah.
Ama jamani mamwere, si ati nini.
Mama kumana zao.
Ama jamani mamwere.
Hiyo nao tumewekea lawama.
Si ati nini.
Hiyo nao tumewekea lawama.
Si ati nini.
Tutaki kuwataja juu mjatulipa. Lal shenzi.
Mkono ubaya.
Wana
Sikia unajua subscribers mbao.
Aiko tu sawa, hawajatulipa. Sasa si ni wasanii wa kukanjwa.
Wadansa wa kulipwa.
Madansa wa payroll lakini unanilipa na pay, na roll ya tire.
Unafungiwa yako hapo basi unaambiwa songa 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 songa.
Unaambiwa songa sana, songa sana. Hiyo kampuni iko na umore mingi sana.
Lakini yenyewe ofai mimi na feel manzi vitu zingine ni confidential, ni vitu zingine haufai kuachilia. Personally mimi na feel hivyo.
Vitu zingine usipeane, vitu zingine
Hiyo na feel unafanyia customer wako mbaya. Ama unasemaje?
Jo.
Customer wako afurahi na customer wako ni sisi na sisi tuna mpango ni tuwatoke.
Jo, jo. Na sisi nchi ni sisi.
Nchi ni sisi.
But unajua nani must go ni shareholder mbigi huko hivyo.
Nchi ni sisi.
Percent ngapi?
Kama si 8 ile si kubwa.
Sijui, but
Haiwezi kwa ite, haiwezi kwa ite.
haiwezi kuwa 8.
Labda hata 5 ama 10.
Hata haiwezi kuwa imefika, hata haiwezi fika 30.
Hiyo kampuni ni kubwa.
Hata haiwezi fika 30.
But yeye ni among our majority.
Walai.
Eh.
Wa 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 wa. Kwa hivyo ni ngori.
So anaweza kuwa na say huko.
Kwa hivyo ni ngori.
Ah.
Tusi blame kampuni, tu blame huyo raia.
Lakini hao wengine wanafaa pull up their socks manze ndio at least wa match wakaribia hizo standards zao ndio at least tutoke hizi mafala zingine tuwakute.
Si ndio?
Si ndio? Ama jamaa upate mazi services zao za kama za kutransact do, services zao za mneti.
Services zao za mneti ziko chini.
Ai, lakini nao ni cheap wewe.
Cheap.
Ai.
But ziko chini mbaya.
Cheap.
Ziko chini mbaya lakini ni cheap. So unaona washughulikie vitu kama hizo ndio washughulikie.
We, kama kuna ingine sitaki kuisema ni shaibai wanapeananga za 100 ni Airtel, acha tumeacha kuharibia. Ni Airtel. Airtel wanakupeanga MB za 100, 8 za network. 8 za kutafuta network.
Mimi yenye natumianga, mimi sitawataja. Kukinyesha inapotea kama stima wala.
Gani? Acha tusiitaje.
Kuna nyesha mazee unaona mazee nini nasema bai bali nunge. Bai kwa hata una hata moja.
Ni gani hiyo? Ni guess.
House guess.
Acha nisiguess.
Wala wa upgrade jo. Usikia hata stima ikipotea, mneti hiyo nini network yake inaanza kusumbua ya ukweli. Ukweli man.
Ni kaka Kenya Power tu kukinyesha.
Wanaanua.
Wananua isinyeshewe.
Sasa lakini mbona network ipotee juu kumenyesha?
Hii ni ujinga.
Sasa hii kitu ina make sense engineer.
Hai add up, hai add up.
It makes sense.
Hai add up hata dakika moja.
Nashangaa.
Hii nchi iko nyuma, ndio maana president alikuwa ameenda kulaunch transformer.
Unahitaji kulaunch transformer. Hizi ni kazi hiyo, hata si kazi ya chief.
Hata MCA hafai kufanya hiyo kazi.
Hata ni kazi ya raia hiyo.
Hayo ni jamaa wane ala.
Hiyo ni kazi hata wa HR wa nini wa Kenya Power.
Hapana wewe. Hapana. Hiyo ni kazi ya watu wa chief, watu mzee wa nyumba kumi. Wewe acha bwana.
Nasikia ilikuwa ufala lakini.
Unataka kulaunch transformer, sasa unataka MCA adu. Unataka mzee wa nyumba kumi adu. Mzee wa nyumba kumi labda ndo amekuwa akisukuma huko mpate mletewe nare.
Kindiki.
Hapa jamaa ni ile story ya kalivuliwa ngwambata ni ukweli. Walai.
Alivaliwa nani?
Na wewe mimi simtaji.
Faruk. Asi nasikia ni ukweli lakini. Nasikia nilivyo nasikia.
Kalivaliwa mbata mpaka kakaanza kutokea sin na mangolo.
Na kalikuwa kanadunga mangolo.
Anatokea sin na mangolo tu hivi bana.
Na we jua auvangi mangolo za black.
Mimi mbona sijui hiyo story.
Oje story.
Wala sijui hiyo story.
Sijui ni kidinga ama ni so ni sijui ni haiwezi kuwa kofi.
Ai. Ilikuwa kiding kwanza ya jicho.
Kofi gani hiyo unafura macho?
Ilikuwa kiding.
Kwanza tujue pigwa makofi.
Nani alimvaa?
Babu babu mpe chapati moja, mpe chapati moja. Pa!
Busta. Kwanza kuna boys wa kina Freddy, kuna boys wa kina Freddy alikuwa anaitwa
Gani kambusta busta busta.
Samale Kianga huyu jamaa Kafola alikuwa na kuumia busta Kiangai.
Ai ai ai.
Jamaa alikuwa na si Kafola inakuanga 25 points. Kufunga hii ni 25.
Na set ni tatu.
25 set inaisha. Set inaisha mnaenda. Mkishinda mbili back to back game imeisha.
Game imeisha.
Au wengine wakishinda mnaenda ya tatu, mwenye anashinda wa kwanza. Unajua hiyo Sami?
Mm.
Sasa huyo jamaa kwa hii set moja ya 25, jamaa ako na 23. Zote ni zake. Alikuwa Savale akiangai.
Sapphire.
Jamaa na kukimbia akiangai kiangai alikuwa anainuka.
Alikuwa anainua deadly. Alikuwa anainua deadly mbaya.
Ai, ni kama Freddy hapa. Freddy alikuwa mdeadly. Freddy pia alikuwa mdeadly. Sasa huko unacheza game yoyote?
Mi labda table tennis
Gani?
Ai, wewe bana.
na hockey. Ni vile hiyo shule nilienda haikuwa na hockey.
Ah, wewe Sami huwezi jua kucheza hockey wewe venye unakaa. Sami wale uke Sami ukae kujua unacheza hockey.
Unacheza hoki gani wewe? Unacheza hoki gani wewe?
Hockey unacheza position gani?
Eh? Mi
Position gani?
Goal.
goalkeeper sana sana.
Ah, nilijua.
Ah, goalkeeper hiyo kofia zikutokea. Kai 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 labda kulitengenezea kamii. Hiyo kofia.
Kani goalkeeper hiyo gia ingekutosha hiyo.
Hiyo kofia, hiyo kofia. Hiyo kofia.
Hiyo kofia ingekutosha.
Kitu labda ingekutoshea hapo ni hiyo kiatu yao.
Saa mi gia ilikuwa na shida ni ya kuvaa huku chini.
Chini kwa mguu ama chini kwa table.
Kwa nini?
Si kwa bolingo.
Kwa toolbox.
Eh.
Walikuwa wanadunga hizo vitu, hata watu wa andu walikuwa wanadunga.
Hadi andi eh.
Saa mi shida,
Kwa hivyo pia ulikuwa unadunga. Sasa ni ya nini? Ya unataka kuniambia unaweza kuchapa kitu ti.
We. Na venye kwanza kabol kandi ni kadogo hivi.
saa shida ni ya mbio.
Ah, kiangai. Ikupate kwenyewe kwenye.
Eh.
Aiwe no umeagu.
I know. Na mbona watu wa ball hawavai kati ya ball ya ball futa na ball ya ndini gani inaweza kuumiza sana?
Sango remain ilikuwa ya andi.
Ya andi.
Kwa nini?
The smaller.
Hiyo kitu unajua haikuwagi imejazoewa, si ati
Hiyo kitu hata ungeshika hivi. Eh, kati ya yenye umecheza hewa
Tro kidogo.
sio kitu kikushika vizuri.
kino na bake bana.
Ah, kiangai.
Maana
Kaya bake kupanga ina kupeanga sose.
mbona watu wa bake wako wanavaa lakini watu wa ndio wanavaa.
Sasa bake sasa.
Hairushwi na nguvu. Unajua ingine inakukuja hivi yenyewe.
Airuhusu na.
Lakini sasa wewe ball ya ndio utarusha hivi. Unajua ndio nikupime hapo lazima nikupime.
Sasa ndio hiyo.
Ai, lakini wewe ndio uvae
Lakini ni Jagola peke yake.
Sauki haikuwa yatoshea juu ya nini? Juu ya big black
ni Jagol solo.
Jagol.
cock.
Eh, yenyewe Jagol yenyewe ndio anaweza matako yako.
Jagol juu unajua unaruka.
Eh, Jagol ndio alikuwa anadunga pekee. Ukiwa vitano alikuwa anakujenga.
Ai, na nani? Nilikuwa najenga tu ma balls zinakuja tu ndio nilikuwa najenga.
Wa, na sasa ungegongwa hapo upoteze nguvu za kiume.
Sasa sijaijigongwa, hiyo ndio uzuri.
Confirm kama uko nayo.
Ai.
Confirm.
Wale ni hujai confirm.
Bedhe huja confirm. Sasa unajua ameconfirm.
Sijakuwa. We.
Sasa ameconfirm.
Kukawia nayo nimekawia. Lakini
Eh.
mnaona Liverpool wakienda na ligi.
Ah, wanaenda nayo wapi? Kwani ni Katevya? Usikili mimi naona kuja kwanza kuhariaria, wanakuja kuharibu soon.
Hadi mimi naona hivyo lakini point 47 ni mingi.
Lakini wewe jua nayo kama kuna timu hizi enda nayo ni nyinyi.
I see nayo ilitutoka.
Nyinyi pia nyinyi.
Si ilitutoka.
Hii season labda mtafute masahani.
Si tuliharibu.
Vikombe na iwezi.
Maza lazima kikombe nayo iwezi.
Ama isiko.
Mafans wa City itabidi wameanza kurudi kwenye walikuwa sasa kitambo.
By the way, sir Freddy wewe before kwa mfano wa Man City ulikuwa fan wa?
Wewe saa wewe before kwa
Wa Man City tu.
Ah, acha kudanganya.
Before 2013 ulikuwa fan wa Man City.
Aya, acha nikwambie ukweli. Mimi sikuwa na supporting Kabamba, ati Kabamba ilikuwa inaitwa Kandanda ati Kabamba.
Muvela. Kandanda. Eh, ulianza kusupport kandanda lini?
Juzi juzi tu.
Sasa ukakaa.
Yo. Lakini mimi naangalianga winning team.
Hiyo ni valid reason.
Ukakaa ukamedi, ukachukua ukaona tuchukue Man City.
Valid reason.
Kwa hivyo niko na acha niingie Man City.
Kwa nini? Reason number one.
Vikombe nazo wako nazo.
Oh, kwa hivyo uliingia juu alikuwa na vikombe.
Walikuwa na vikombe wanashinda shinda.
Game yako na kubamba.
Game ilikuwa inanibamba pia, wanaguza dimba vizuri.
Lakini hizo unajua walikuwa na miaka 40 hawajaguza kitu.
Unaweza taja. Eh. Tusikie hadi venye amecheka. Unaweza taja kikosi ya kustart ya Man City yote. Yenye best yako ya kustart.
Eh.
Tuanze na kipa. Ah, tuanze na kipa.
Lakini sasa unataka kuniwezea hapo sasa.
Ah, tuanze na kipa. Wewe si ni wa Man City. Tuanze na kipa.
Sawa, tuanza hapo na Ederson.
Eh, huyu ndio umetambua. Haya, right back, right back, right back.
Lakini kutoka sasa ukianza ma right back sasa.
Ah, right back.
Acha
We, nitajie madefender wanne. Na lazima kuwe na right back, left back na ma center back wawili.
haya kuna Ake.
Wewe ni
Sijui anakuwa right back ama ni left back.
si.
Haya.
Sawa, enda mwingine.
Akanji.
Wewe ni
Huyu ni left back.
si, enda mwingine.
Ah, wewe acha kunisumbua wewe.
Maliza tu, maliza tu.
Ah, huyu
Ah, maliza, maliza, maliza.
sitamalizia.
Maliza, no, maliza defense pekee.
Hapana, huyu nimeona mtusha na ni Kovacic na ni enjoy.
Ah, maliza defense, maliza defense. Sio ni wa Man City.
Haya. Kovacic ni defender hapana.
Maliza defense tu.
Nani mwingine wanne? Ah, Rico si defender. Wewe songa na watatu.
Ai, usiki sasa wewe Freddy, wewe acha mchezo yako ya wewe hata sifa na Man City. Wewe jaribu kafola.
Mi si fan.
Jaribu kafola ama ujaribu mtu mwingine.
Lakini mi ni fan.
Sasa kama hujui ma defend au watu umetaja kwanza ni ma center back. Unajua hivyo?
Nimekwambia sikuwa najua ball.
Acha basi na mambo nisikuone tena umepost Man City wewe.
Unandai post.
Tutakuwa tunakutusi kai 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 kai.
Lakini acha nikwambie kweli.
Sami usisahau.
Timu yangu ya ukweli ilikuwa Man U.
Sema walai.
Walai.
Na lini umetoka Man U wenyewe
Ilikuwa
West Ham.
tunapenda nini?
kutoka kitambo, ilikuwa kutoka kitambo.
Na mbona ukatoka Man U?
Ah, Man U ilianza ufala.
Man U tuko on wewe. Mimi Man U naweza kutajia mpaka sub.
Lakini sijaanza kusupport ball, sijaanza kunini ball jana lakini nilikuwa fan wa Man U mbaya.
Yule ulikuwa hiyo time ulikuwa fan wa Man U, ulikuwa unajua nani?
Mbaya kutoka hata nikiwa akina Wayne Rooney, Ryan Giggs.
Na mwingine. Hao ni wenye kila mtu anajua, hata Samia anajua wewe.
Sasa ndio nilikuwa najua.
Sami pia yeye ameweza kuwa fan wa Newcastle juzi, hata hawezi kutajia watu watatu wa Newcastle pekee.
Anajua Isak peke yake.
Ukitoa Isak, hawezi kutajia mtu mwingine.
Haezi.
Sami, taja team.
Mimi naweza kutajia timu yote.
Haya, tuanze na kipa.
Aitwa sijui Dubra.
Sikia sijui. We, huyo ni sub. Kipa number 1.
Mimi nakwambia ule mwenye anatambua. Si mimi nakwambia kikosi natambua.
Sawa, taja timu yako. Sawa, anaitwa?
Huyo sijui
Sikia, sijui.
Olangi itewe.
Dubrava kitu kaa hiyo.
Unajua alikuwa Man U?
Sijui kama naisema vizuri.
Unajua alikuwa Man U?
Mimi sijui alikuwa wapi.
Sawa, right back, left back, ma center back wawili.
Mimi naweza kutajia timu yote. Sasa nataka nikushainie.
Taja, taja.
Wataka nikushainie.
Taja, unishainie taja.
Mimi sipendi show off by the way.
Mimi amenishainia hata
Matako, hata wewe acha hiyo mambo yako ya Newcastle, lumbo ya tuweni fan wa Newcastle, acha ujinga.
Mimi ni fan wa Newcastle.
Enda huko Kalama Boys, acha mchezo eh. Unaona ngo anaitwa Kalama Eagles.
kuna ile Wigan.
Wigan FC. Ama inakuanga Wigan nini?
Wigan. Kumbe Wigan ni ya majuu sasa wa Kenya na tutimu twingi hapa Ukambani tunaitwa Wigan.
Ukambani kuna Wigan, Kalama Eagles.
Mingi sana.
Sami pale unaweza pata Kalama Eagles pale defender walikuwa wanasoma naye class moja. Hivyo, at least hao unaweza taja.
Mimi sasa kikosi
Ama ujaribu game nyingine uache kudanganya watu na wewe unajua ball na hujui ball. Wewe ni wa Newcastle aje na huwezi taja mtu.
najua ball ama najua players.
Na kama hujui players team ni yako aje.
Team si yangu.
Wewe ni fan aje?
Mimi ni fan tu.
Aje na hujui wenye wanacheza hapo.
Mimi si ati nimewakufia hivyo sana.
Acha ujinga wewe.
Yes, ndio, haujaweka mind yako huko sana.
Acheni ujinga.
Akili yangu haiko huko.
Sasa
Hakuna venye unaweza kuwa fan na hujui manini ma player.
of course lazima wajue, lazima kuna wajua.
We ukitoa Haaland na De Bruyne na Foden na hawa na Ake na Akanji, si ndivyo?
Kwani unanibebaje?
Hakuna mtu mwingine anajua City na Kovacic.
Cha ujinga, cha ujinga wewe.
Na Kovacic hata ati Kovacic ni defender. Nyi wawili mnatuenjoy sana, mwache na mambo ya ball.
Unanipima wewe. Unanipima wewe.
Nisione mtu mazee anasema ati Man U imechapwa mahali. Mko wawili.
Ah, wewe, hiyo na usiweke lawama. Si hata tujui ball, tunajua ball. Huyu nikwambia lakini ndio maana unapendanga kushenia Sami.
Kwa nini? Kwa nini? Sema kwa nini? Kwa nini?
Sami si anakushenianga sana.
Vitu chache tu.
Na kuhate.
Ni kuhate. Si kushine, ni kuhate.
Mimi sasa mimi sijasi, mimi si hater mimi.
Haki ya baba.
Nini nafanya uone mimi ni hater?
Wewe si hate lakini wewe ni hater wangu.
Nini nafanya uone mimi ni hater?
Mimi sasa ni Nini sawa sio wakianza kusema eti niko na maheta niko na nini? Mimi naweza sema niko nao na ni wewe peke yake, wala sina hater mwingine.
Hadi mimi kwangu umenihesabu hapo, si ndio?
Walai.
Eh, jua tujajuana.
Ai!
Unaanzaga kuhate juu ya huyu msee. On normal days always.
Una ni influencer. Una ni influencer mbaya. Wakuwa mocho ni influencer mbaya. Anaweza fanya we mtu na wetu mtu ama kitu.
Hakuna.
Wallahi.
Nishaiwa joka nini?
Ah, sasa mimi naona kwangu umemhit.
Ah, Sami ni mori wangu deadly, hata yeye anajua.
Eh, anajua, anajua.
Hata yeye anajua.
Anakwaga amehate, tu ni hater.
Kazi yangu na Samina ni wetu. Sami, ushasikia Sami? Sami anaweza katukia kwambia kitu akwambia ai.
Lakini najua ni humorous, ni kuenjoyana tu.
Sami ni hater. Ai, Sami ni hater.
Sasa mimi ndio eta wa kweli.
Sami ni hater. Sami ni hater. Sami story yake anaweza kuja igeuze kaimini mimi. Na story ni yake, si jana ulisikia akikwambiaje? Jana story ni yake lakini amenigeuzia kabisa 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 imekaa.
Story gani hiyo?
Nini tulikuwa tunaongelea jana?
Mdudu ni wewe uko nayo, mimi sina mdudu.
Acha ujinga.
Tulikuwa tunaongelea mdudu.
Mdudu si ni ule mori. Hata wewe sasa Samia ameanza kunigeuzia na anajua tu vizuri ni mori wake. Hata mimi sijasema ni yeye.
Huyo more wangu ni huyu.
Hata sijasema ni yeye.
Mimi nilisema tu more.
Sami, tebu acha nikupe story moja ya mwisho. Sami, ndio Sami si mtu mzuri. Sami kwanza kuna kitu ananificha.
Mm.
Sami alikuwa ananiambia ati kuna mori wake fulani. Ati huyo mori wake alikuwa na dem. Huyu dem Sami alikuwa anajua na hiyo couple, unapata? Sami na hiyo couple.
Mm.
Na Sami hii couple mtu alikuwa mori wake ni boy. Lakini ukakuja ukapata wakati toke stage ni nini ndo aliwajua ukapata pia dem amekuja kuja kwa mori wa nani?
Pia dema waza wa Sami.
Wa Sami. Sasa ati dem anaenda anaambia wakiwa pale kwa story zao yeye na Yutman, ameonyesha Yutman yeye ni yeye si Vajo, lakini Yutman ni Vajo.
Ituma ni
Alafu sasa imefika base washapanga wanataka kugwarana.
mm.
Sasa dem unajua dem kama ni Vajo utajua.
Mm.
Sasa dem alikuwa Vajo lakini alikuwa ameambia boy yeye si Vajo.
Alikuwa ameambia boys.
Unasikia ati dem anaingiza mpango gani? Ati anaingiza Samia ati sasa juu mimi nilikuwa nishaambia huyu boys mimi ni Vajo. Siwezi ingia kwake. Nilikuwa nishamwambia mimi si Vajo, siwezi ingia kwake nilikuwa Vajo. Kwa hivyo leo nataka nikuje kwako ufanye mambo, alafu mimi kesho nikienda huko nikipatwa nipatikane nikiwa Vajo, nilikuwa mimi si Vajo. Guess what?
Mhm.
Wewe unaona Samia anaweza alifanya nini?
Si Samia kosi alipita fear women.
Fear women.
Fear women.
Fear women na roho yako yote.
But wewe malizia, mimi nilifanya nini?
Lazima ulilalia.
Kia mama.
Kichwa kichwa.
Lazima ulilalia.
Hapa.
Mapangale.
Ai ai ai.
Shingo, tumbo.
Walai jina mnakuwaga mmeharibu. Mmeniharibia jina.
Lazima ulilalia.
Na sasa ule boys bori wake.
Lazima ulilalia.
Sasa mimi ndo alimele kitu wa kwanza. Na Samia janga. Samia walikuwa wanapeleka ale. Wakienda date Samia anaenda hapo anadishi na yeye atoi hata ndururu.
Samia anakula sare.
Alikuwa na dishi. Na Joe ndo alidishiwa kwanza pia sasa ona.
Samia alilalia.
Samia ile si ule dem ni kama ndio dem yake. Si ndio? Ule yutu madifala tu pale na ni mori wa Samia.
Yutman pale ni donda.
Eh. Na yutu ndo anatoa maziwa ni kama nilikuwa naona. Sidhani alikuwa anakostisha na dem. Sasa Samia alikuwa na demu wa nini?
But huyo boys alikuwa tu morio wangu.
Alikuwa tu morio.
Alikuwa morio wangu.
Na sasa mbona ukadu hivyo?
Mimi sikufanya kitu.
Samia anasema ati hakudu kitu.
Hiyo ndio tafuta Wamasai wadanganya.
Samia anasema hakudu kitu. Nasikia makosa nini nashuku najua huyo morio.
Stori zenyu nyinyi wawili. Ukisikia tu amesema niko na morio wangu unajua tu ni Samia. Na ukisikia Samia amesema niko na morio wangu unajua ni mtushi. Juu wa kuamo chawana morio mwingine huko. Kasi nizo. Morio mwingine.
Hadi ni hizo.
Sasa nizo ni Nicholas ama ni nini?
Anaitwa Nizo ama ni Nizo?
Tebu guess nizo ni short form ya?
Nicholas.
Ni
Inakaa Nicholas.
Ndo wewe.
Nizlinks. Nizo.
Jina mzazi amempatia, jina ya mzazi sasa.
Ndio nakwambia guess jina yake.
Nicholas.
Ah ah. Na wewe Freddy?
Yaani mimi nasema tu niko.
Si Nikoski.
Ni?
Boni. Ni hizo. Usikie lale tangu hivyo. Kandere.
Hebu nashukuru mzazi wangu kuna majina zingine hawakunipatia.
Lakini Boniface si mbaya.
Boni.
Boni ni hizo.
Nizo.
Eh, hivyo sasa unanipata.
Boni nizo.
Ni Boni ni.
Ni Boni. Ni nizo.
Eh. Lakini watu medi.
Watu medi.
Watu medi hizo ma short for hizo majina. Unasikia jina ya mtu na unasema wa nani sasa alifikiria kampe jina. Huko mtoto ulikuwa unaitangwa
Watu medi. Different tu.
Different D different.
Freddy.
Oh, different ulikuwa umetudanganya sana. Na Sam.
Mimi kuitwa Sam.
Kanau.
Kana wewe unataka kutoka nao walai. Sam anataka kutoka nao walai.
Mimi nimekuwa nikiitwa Sam miaka yangu yote.
Ama kasee. Ama kasee.
Ama kuna ingine. Kuna ingine inaitangwaje? Kuna ingine.
Gani?
Bobby.
Mbobi.
Bobby ama Mbovi. Just kama ndo Mbovi ama Kamondo. Sami ukiwa kana wewe ulikuwa unaitwaje?
Ah, no.
Sema tu kweli.
Mimi nimekuwa nikiitwa Sam.
Ulikuwa unaitwaje?
Actually nimeitwa Sam miaka
Hebu guess.
Moto.
mingi.
Moto moto moto. Ah,
Ulikuwa unaitwa hivyo, haikosi. Haikosi ulikuwa unaitwa hivyo.
Usiku sikuwa naitwa hivyo walai.
Ulikuwa unaitwa?
Mungu mmoja mimi sijaitwa hivyo walai.
Ulikuwa unaitwa?
Msinichoche. Ah, siwezi waambia walai.
Sasa sema ulikuwa unaitwa?
Sasa siwezi waambia. Kama Sama amekataa kusema yake na labda yake ndio ingetoa yangu, siwezi kubali yangu ndio ishinde.
Mimi nimekuwa nikiitwa Sam.
Au uongo.
Walai nimeitwa Sam hadi watu wengi hudhani nimeitwa Samson.
Yako. Usiku watu wengi udhani mimi ndo mtuko. Ati Samson. Hata wao.
Samson nani? Samson nini?
Samson achop.
Gakia nani?
Kijana lakini ogopa.
Lakini kuna watu walikuwa na nicknames deadly deadly.
Ati Sam lakini hapana, si nashuku sana Sam alikuwa anaitwa Sam, hawezi kuwa alikuwa anaitwa Sam Kalama.
Sama.
Labda hawezi kuwa alikuwa anaitwa Sam.
Mi by the time nilikuwa naingia huko hivyo, mi hadi sikuwa Kikamba, so angeniita majina za Kikamba.
Sikia. Unajua mtu kama mimi naweza sema sijui Kikamba.
Kana kwambia kuna ile time, kuna time sikuwa jua Kiswahili, nilikuwa naongea Kizungu peke yake.
Lakini Sam. Sikia matako.
Ay, kaa Kiswahili yako ni Kikamba.
Sikia matako.
Sasa mi nasema hiyo time, si saa hii.
Wewe tu mjinga
Saa hii
Walai, kuna time
hapa wewe.
unajisikia?
Na umelelewa paipu manze hata paipu hadi unajua sheng tezo na unasema hujui Kiswahili.
Pipeline, unajua pipeline iko wapi wewe?
Chana.
mi nilikuwa kijana wa shule.
Wewe.
Shule gani?
Ni kuamka tu kwenda shule, kurudi jioni kufanya homework. Hakuwa kuna kitu kingine naendeleza.
Kwani shule yenu watu wako wanaongea Kiswahili?
Hatukuwa tunaongea Kiswahili.
Kwa hivyo ulikuwa unaoperate kama sisi.
Matako yako. Na kwani paipu mlikuwa paipu ukienda kununua chapo, ulikuwa unaenda kuagiza na kizungu?
Hiyo time hakukuwa chapo.
Kulikuwa na mandoano.
Hiyo time ilikuwa mostly tu nini hivi. Zitwaje? Maragwe tu.
Ukienda kuagiza marago ulikuwa unaambiwa wakuserve nini?
Si at least unajua maragwe.
Inafaa unipeleke ile base tena.
Huwezi kosa kusema maragwe.
Gani hiyo?
Inafaa unipeleke ile base tena. Ile tulikula magiza.
Ni wapi first class? Walaika ni first class za kuambia
Tulikula wapi?
Kibanda ski fulani hapo tulikuwa tumetoka kwa ay
maragwe.
Oh, umekumbuka?
ya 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 ya.
Sam anapajua, Sam lazima anapajua.
Ni wapi hapo?
Uko kwa madhe fulani huko Gate C.
Uko hivyo Gate
Gate C. Uko na nimekula. Kai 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 kai.
Ai, lakini ule madhe anajua kuandaa.
Ai, hapo na nimekula.
Ah, ule madhe anajua kuandaa.
70 jamaa, 70 na ukunywe maji kikombe moja utembei.
Wejua
Bila ile
mara ya kwanza nimekula huko sababu ya huyu mtu. Mimi hadi sikuwa najua kama kuna place kaa hiyo.
No your ways bwana.
Hadi
Nani ilikuwa magizani?
Invest in information.
Wewe hata mwenye anapakua simuoni, naona tu. Naona tu nguo zinasonga.
Na kiti, na kiti, na kiti ule na kiti na kaje. Kiti na kameza.
Ai. Kameza hapa polite.
Meza mazee inakaa mazee inakaa meza.
Maji ni baridi.
Kiti unaona ya kiti inatishana hii. Unaona ya kiti ni hapa. Sasa lazima balance hapa.
Sahani ndio.
Kameza ni ndio trip ndio kama mara tatu hii. Tap unaekelea hapo.
Kiti umekaa hivi.
Lakini Kiroma na manjaba tulisikiaje venye ni soft wewe.
so hapo siwezi peleka msipa wangu.
Ai, mimi naweza.
Haiwezi kalia hiyo kiti, haiwezi toshea hapo.
Ai. Haisitosha hapo juu ya nini yake ndogo ama?
Si acha akuje. Si atapewa mtungi.
Labda mitungi mbili hivi.
Apewa mtungi akalie.
Ai,
Hapo tu mitungi mbili.
Ama akae hapo nje kwa pool.
kwa nini vera?
Ama akalie pool hapo nje bwana.
Ama kaliyebul jo.
Si ndio? Acha akalie hapo nje pool, si ati nini.
Bana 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 bana.
Si ati nini. Lakini Kibandaski manze, mimi na feel Kibandaski ni base fulani tu inatufavor sana sisi kama watu wanateseka.
Kuruka watu
Si watu wa kuteseka, ile base inatufavor sana.
middle class.
Eh.
Eh bana, middle class watu wako na pesa.
Wewe middle class wako na pesa, wewe sema
Middle class
Sisi kwani sisi sio middle?
na wewe sisi si middle.
wako na pesa. Ai, middle class watu wa Kilimani Kilimani hivyo. Hao ndo middle class.
Wewe
Middle kwa bed sheet unajua kwa bed.
Ai,
hakuna middle yako kwa bed sitter bana.
Kwa bed sheet unajua ukikata kitunguu pia tokens hulia.
bedsitter wako middle class.
Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Unakumbuka kale kadoba? Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa.
Sasa ulipata hiyo doba?
Ilikuwa ya Esther Wahome. Alienda ngapi huyo madhe?
Sasa mimi hakupata hiyo doba. Ako bado. Sasa anakuwa utapata anaambia wajukuu wake manze mimi enzi yangu nilitwanga ngoma fulani hivi.
Ni mzee hiyo design kweli?
La ai.
Ai, sasa hivi bado unaweza kuwa tu ni peng bado.
Anaweza kwa bado ni peng.
Atepeng, wewe hujui mapeng wewe.
Anaweza kwa peng design ya
Kama Eunice Wanjeri bado ni nini? Eunice Njeri ameitaga Eunice Wanjeri, Eunice Njeri.
Wewe hujui mapeng wewe, si ndio?
unajua mabadi na mapeng.
Wewe hujui mapeng. Mbo wewe, waezi kwa peng. Wewe unajua peng ni nini? Wewe unajua peng ni nini?
Sema tu bado amestandi.
Ngoja nashangaa kwa story za wasichana unaanza kuargue na mimi.
Atoe peng.
Ay, ay, ati, kwani sifai kuargue, kwani mimi sijui wasichana?
Ai.
Acha mchezo wewe.
Wewe wale wenye you don't know a woman.
Mimi najua na I know nani? I know someone. Usikii lakini lazima amekula kula miaka. Unaweza pata kuna wajukuu.
Mbaya.
Ai, hawezi kuwa nao.
Jukuu anataka kuniambia kitu hiyo doba. Kwa nataka kuniambia kitu hiyo doba alikuwa anatushanaje?
Ai, anaweza kuwa ndo alikuwa na miaka bao.
Nikuulize nikuulize unafilaje nini ya Kendrick Lamar kushinda ya ki sawa alikuwa Super Bowl, aliimba. Unafilaje ni yake vibe yake?
Mimi acha nikwambia kuna kitu naweza kuambia kuhusu huyo jamaa. Acha tu. Not like us. They not ama hakuna kitu mimi najua kumuhusu mimi personally.
Ndio hiyo tu, hiyo ndio wimbo.
Uliza Sam, hata Sam labda hajui. Sam hata pia yeye hajui.
Ndio ni
Ungeuliza Nyambeki hiyo swali.
Sikia kuhate.
Ungeuliza Nyambeki hiyo swali ama Leni.
na force juu ilikuwa juu ya nini hiyo Super Bowl.
Alifanya nini kwani kwanza?
Cheni asikia tu aliitwa perform.
Lakini huyo boys ni mdeadly. Mali mimi najua tu huyo boys ni mdeadly. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Kitu ilinibamba kwa hiyo kitu yote ni Serena Williams kukuja pale. Unajua Serena Williams ni walini wewe. Na bado ako na
Kwani Kendrick amedu nini? Kuna kitu amedu mbaya?
Sami asemi kitu mbaya mimi na
Labda diss zake za nini za last year.
Alidis nani?
Diss yake na Drake. Kwani wimbo ilikuwa si ilikuwa diss ya Drake?
Na hii ngoma ametoa juzi nimeona manzi ana perform mahali manzi kuna mbogi akidance dance hivi.
Wewe acha. Hiyo ni performance ya Super Bowl. Wewe ni wa wapi wewe?
sasa ndio pa
Super Bowl ilikuwa lini?
Super Bowl si
si last ni wiki last week.
Nini sasa Sami unajifanya matako na hata wewe mjui.
umenikasirisha sana walai.
Na ukasirisha nini kama sijui sijui.
Wewe jua mimi najua kuwa mtu anajifanya, najua kenye tunaongelelea.
Mimi nimebet magame za NFL. Hakuna kitu anajua. Mimi nakwambia kwa ajui kitu.
Hakuna
Ajui si tuli kujifanya. Sasa ako ndo nini? Angekuwa anajua, angeshine na wewe vile ameshine na wewe mambo ya futa.
walai.
Angeshine na wewe. Aanze kuuliza ati ni timu gani zilicheza?
Ajui. Hakuna kitu.
Huyu jamaa na hate. Umeona ndo najitamini hater. Huyu jamaa na hate.
Angeanza kuuliza ati ni timu gani zilikuwa zinacheza hiyo siku.
Kwani lakini Super Bowl ni nini kwani? Kuna hadi team kusema tu kweli.
Hiyo ni story for another day.
Si Super Bowl. Eh bana.
Achana usimueleze.
Eh bana.
Hiyo ni story for another day.
Acheni hizo.
Tumalizie tu hapo.
Tumalizie tu hapo.
Wale tuende.
Ye, ndio sisi hawa.
Sasa mimi tunawaambia za
Ah, hiyo story tu.
Different tuende.
Elina,
Twende.
Different tuende.
Na hiyo acheni tumalizie.
Elina, Elina.
Yeah.
Achana huyu mtoto usimpe na yeye.
Peace out. Mi tufunga. Kata hiyo kitu.